And Kenny was, posting it all over. But, granted, it was a good track, beef aside and everything that happened, because it was nuts. It was really nuts. And it's just all around, the popularity that is Johnny Vigeti. And it all actually just, took place around Icon Radio and Icon Radio Studios. And it was just crazy to watch. But again, through that beef, it brought alive just the conversation about hip hop in Kenya. And it brought light to new artists and artists you should be looking out for. Elisha Eli had actually dropped a jam with Maureen X Plasters of TZ. It was produced by Ambrose of Mandugu Digi, as well as Kevin Provoke. And the visuals are absolutely amazing, absolutely amazing body of work. And again, just brought to light just the hip hop world that's happening around Kenya. Now, we're again waiting for our guys to come through. But in the meantime, just hang tight. They are coming. All right, so we'll take a look at some of the headlines of making the news today real quick. Now, the billboards have released the top 50 hip-hop artists of all time. If you remember, during the Grammys, they celebrated hip-hop in 50 years. So they had Queen Latifah come out. They had Mary J. Blige come out. They had Busta Rhymes coming out. They had Lil Baby. They had Glorilla. They had Jay-Z, DJ Khaled, Lil Wayne came out of the shadows, as well as Rick Ross. And that Rick Ross, Jay-Z, Lil Wayne, and Khaled performance reminded me of the time during the Grammys that Jay-Z, Kanye West, MIA, and T.I., Lil Wayne, took to the stage and did Swagger Like Us. Oh man, it was magical. It was a magical show. It just brought together just everybody from every facet of hip hop, everybody with their own style of doing their own thing, and they put it together on this track, and it was nuts. So just watching God Did live on that stage was also just history in the making once again. Of course, Hova came in with the longest line on history. I think he did, I don't know, he did, I don't know how many bars, and it was longer than everybody else put together. But it was still a great show for hip hop, for them celebrating 50 years. Now, the billboards have released its top 50 for 50th anniversary. And the list hails Jay-Z as the greatest of all time, aka the GOAT. He was up there with Kendrick Lamar, Nas, Tupac, Eminem. B.I.G. was 6th. Lil Wayne was 7th. 8th was Drake. Snoop Dogg was 9th. And Nicki Minaj was the greatest of all time female MC that was in number 10. Yeah, she's in the top 10 with all these, great male hip-hop artists and just taking her throne over there. But this was their list. Now, if you look at just the middle parts of it, Missy Elliott comes in at number 19. Scarface comes at 16. J. Cole comes in at 15. Rakim comes in at 13. Andre comes in at Andre 3000 comes in at 12, and 11, Kanye West. Although Kanye West might dispute that because he, in Kanye West's world, is the greatest rapper of all time. He's Picasso, you know. He is Walt Disney. He is everybody great apart from this list. This list doesn't know it could just put him at the top and puts him at 11. All right. Other guys who made the list, somewhere in the middle was Chuck D, a Public Enemy, Mos Def, who now goes by Yasiin Bey. We also had Black Thought of The Roots, Q-Tip, Big Pun coming in at 26th, Method Man coming in at 25th. We had DMX coming in at 21st. We also had Lil Kim coming in at number 31 and Lauryn Hill number 30. Ooh, interesting list. At around 44, we have Queen Latifah, MC Lyte making 47, Rev Run of Run DMC making 49, and 50, Rick Ross. Well, He's been put in the top 50. I don't know how he feels about being 50th. I mean, I don't know how I take it myself. But yes, he's over there just finishing off the list at the 50th one. And I don't know, maybe, I guess there are a lot of guys who also could have made the list, in my opinion. I'm not seeing any dead prez over here. Yeah, I'm not seeing quite a few people. But again, this is Billboard's list. I wonder what, if you had a list, what would your top 50 hip hop artists of all time look like, both Kenyan and abroad? I would love to know. Again, let's chop it up on +254 788 38 0030. But Missy Elliott has been reigning supreme. She has now been nominated at the Rock and Roll Hall of Fame. Long time coming, long awaited. She is one of the greatest of all time, and she has just been winning, winning, winning over the past few years. And of course, her body of work just stems across the board. So you cannot deny the greatness that is Missy Elliott. Yeah, but there are a few guys who are really missing on this list. Yes, so who makes your top 50? Be sure to hit me up on that WhatsApp number. And of course, where we are live on youtube.com/@IconRadioKE. And let's just chop it up and just get to talk more about this as we wait for our DJ and our guests and our hosts. Keep it right here. I'm your Mary Maloba, the Afrofunk Queen.
Hisabati muda mrefu hazipigi waki bure na gawa kanda mseto mwanaharakati staki shirikisho shinikizo niko andaki BASATA na ipo likizo hivyo huru kutukana ndo uhalisi wa mtaa hujawahi kusikia tusiona pokaa ya nini nifumbe macho ingali mi niko hai kwa nini nifunge mdomo ikiwa mi sijadai kisa promo au ahadi ya donge nono muziki so lazima niwe kama mcheza pono maono yangu nawasilisha kwa mishono mikono yangu daily naandika masomo mgomo wangu napinga ukonokono unaharakisha hii dunia kufika kikomo. Ha, yo. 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 Yeah. Yo. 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 Yo.
Oja cheki vile wanatugawa gawa. More cash, fist quench thirst na power power. Bila trust, youth quench fist, opportunity missed. Why lie, see you feel this na hii constant rough ride. The only time wali listen is the streets zilikuwa on fire. Hatuna desire kureplace zile horrific zilitranspire.
Ile kitu twalilia ni chance ya kufikia potential.
Mbona mna recycle the same filth na garbage? Ona raia washachoka vile mnatubarage na same baggage. Crisscrossing juu ya nation na chopa kuomba kazi. Wafanyikazi kwa ground wanakopa kukop na high prices.
Akisikia hodi ni masumbuko yeye, akisikia hodi ni masumbuko yeye.
Wanacheka wakiona msupatao wanauza supu. Wanacheka wakiona msupatao wanauza supu. Wanacheka wakiona msupatao wanauza supu. Oh, wanacheka. Ay, wanacheka.
Chani stick to the game plan, niwache complaining. Clearly manifesto hazina kasoro, sifai kuwa na soro. Juu nina brighter tomorrow, nikisota nitaboro. Near future siendi ofisi, juu nitafuga fisi. On my wheelbarrow with my three snakes, tuna wisdom for wisdom. Kwa mbosho na thao sita, star ration portion.
Akisikia hodi ni masumbuko yeye, akisikia hodi ni masumbuko yeye.
Wanacheka wakiona msupatao wanauza supu. Wanacheka wakiona msupatao wanauza supu. Wanacheka wakiona msupatao wanauza supu. Oh, wanacheka. Ay, wanacheka. Wanacheka wakiona msupatao wanauza supu. Wanacheka wakiona msupatao wanauza supu. Wanacheka wakiona msupatao wanauza supu. Oh, wanacheka. Ay, wanacheka.
It is The Vault. I'm your girl, Mary Maloba, the Afropunk Queen. We have finally been joined by our guest of honors.
Yeah.
Welcome. Welcome.
Unajua tena, si unajua tena. Kama kawa, kama kawa, kama kawa.
But then we've been waiting for you. Even I'm being called, like, well, Manze, you guys, what time are you starting? Quite this show was supposed to be for 10.
Sijali.
But you guys are finally here. Thank you for checking in.
Unajua tena.
We are with the Radius crew member on radio because Jimmy is not here.
Usipime tena, jirongize.
There we go.
Kama kawa tena, si unajua tena.
Uh-huh.
New year, new things, new plans, new
New everything.
tunaangusha the mother of all kila kitu every day kama kawa, si unajua.
There you go. All right.
Yeah, out of respect ya hii hip hop kama kawa.
Hip hop, hip hop. All right. We also got in studio last week. He was speaking behind the scenes. I think people were seeing a lot of hand gestures, but now we get to put a face to everything.
Yeah.
We also have in studio who else?
Ray.
Ray.
Yeah.
Okay.
A-Town Crew.
Okay. Simply Ray.
Yeah. Ray.
Ray. All right. We also, uh-huh.
But not only just Ray actually. Ray, si upige ka historia kidogo ndio watu wakutambue kidogo.
Spice. Eh?
Unajua ukisema tu Ray watu watashikanisha wote hapo.
Eh.
Yeah.
Ray is the man behind the scenes long time ago.
Mm-hmm.
Right.
Associates with Akina Dominus long time ago, the founders.
Right. Yeah.
Scattered around, went down the coast.
Uh-huh.
We opened something called Bomba.
Uh-huh.
Then in come the new thing, A-Town Crew.
Okay.
There it is.
The new thing.
The new thing.
Nice. All right.
Yeah, teenage time and youth man kind of thing now.
Uh-huh.
Now I'm a mentor.
Okay. All right. Nice. Oh, so now you're a mentor.
Yeah, I'm a mentor.
Okay. So you mentor in music.
Mentor in music, you know, and, you know, you can see the man on the scene, the DJ Ishmo.
Yeah. Aha. Ah, nice. All right. So now, we also have, okay, guys, this thing is blocking me. I don't know if we should just remove it. Yes. I can't see. I'm like, with studio we have. I can just remove it. No. So in studio we also have it. This has been a long time coming. I think we've talked about it for the longest time. Jirongi.
Yes.
I think we've talked about him gracing the studio. We've talked about him and the stuff that's been going on.
Yeah.
And we've been like, we have to get him in studio. And we finally have him here. Kayvo KForce!
Woza mzee mzima.
Karibu sana to studio. Of
Thanks for having me.
course, 100%. Okay, I'll just stand up for this one so I can see your face.
Nashukuru sana.
So yes. The eye contact ni muhimu. All right.
I heard.
So yes. So karibu sana to studio. It's great having you here.
Yeah,
We've been on one platform before. We've never crossed paths. We were with another radio station when you were doing your radio thing.
I know.
Mnajuana?
No, I know. I used to see his adverts, but we never just cross paths before.
Ah, okay.
So like I used to hope I'm like whenever I used to come to the city, I'm like, man, if there's one person I want to meet out of all the presenters, it would have to be Kayvo, but I never bumped into you. But yes, I'm glad.
Manze. But finally, si ndio?
Finally, finally, the way God has planned it.
Unajua Kayvo, for me I believe in Kayvo is the original Keyser Söze.
Yeah.
Is it now?
Yuko tu anafanya vitu tu anatoa, lakini people don't like.
Uh-huh.
I wish watu wakujue, bro.
Cheki, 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 si unanijua?
No, but now that's it is. Uh-huh.
Nakujua, lakini sasa unajua ubaya tukianza kujulisha watu sana itaanza kukanika snitching na si poa. So apart from wewe kusema, unajua kikua from the horse's mouth inakuanga on point.
On point. All right. Yes.
Hii ingine yetu itakuwa either ni tukusifu
Eh,
Mm-hmm.
ama either tu snitch. Alafu sasa unajua sisi tuko hiyo pande ya kusnitch, tuko pande ya kusifu. Jue ni wewe ni blood, si unajua, so hatunanga maneno mingi.
kabisa, kabisa.
Karibu, karibu Icon Radio, bro.
Yeah, man.
Yes, because we are indeed global.
Nashukuru, man.
For those who may not know you, if you could just introduce yourself.
Shit, hata sijui nisemeaje. Yeah, I'm Kayvo KForce, namba 8 ndani ya nyumba kama kawa, kama dawa.
Mm-hmm.
Yeah, so I'm a hip hop artist. Yeah, natokea Nairobi, Kenya, Kibera to be precise.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And yeah, if there's anything else they want to know, maybe wanaweza ni follow kwa my social media, si ndio?
Follow.
Yeah.
100%.
Yeah, and then hizo zingine we'll cross that bridge when we get there.
Yeah, okay, we're almost getting there. But yes, karibu sana again to studio.
Yeah. Shukran.
Of course, DJ Ishmael, you laid it down hard last week. So we're sure ready for more of that today. So yes, before you guys came, you know, we have to talk about just kidogo what's happening around the world before we get into now our main events. Yeah, so Billboard yesterday, Billboard and Vibe, they unleashed the best MCs ever to be in hip hop because they're celebrating 50 years. The world was celebrating 50 years of hip hop.
Who are they?
So at the top, they said, yes, see Billboard and Vibe.
No, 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 kina nani? Hebu rudia tena.
But that's their list. This is their list, okay?
Okay.
Because of course, you know, guys have to get into whenever there's an event happening. At the Grammys,
Devil Worshippers,
they had Queen Latifah performing.
Madonna,
But for hip hop, we're talking about hip hop. They had Busta Rhymes, they had Jay-Z, they had
Busta Rhymes, Samuel Chinenge from Brazil. Pia alikuwa na do hip hop hapo.
a lot of guys. They also had Khaled, Rick Ross, Lil Wayne came out of the shadows.
Watu mpaka Khalid alikuwa huko.
Hey, Khaled, see, God did. You know, he got on that. They got on that stage. It was Mahali manze.
Khaled anatoka kila mahali.
Juu pia nilimuona Mecca.
Hata mimi manze.
So sasa ndo niko like,
The only person in the Mecca taking selfie.
walikuwa na Mike Tyson.
Alikuwa hapo hivyo ana take my selfie.
Na anazunguka hapo kwa
God did.
Manze.
God did.
Kaaba.
Nata wakubalishi simu bana.
Saa hizo sipime.
Aliingiaje nayo?
Buda alikuwa na Mike Tyson, ongea usikie vile kutaenda.
Bonga mbaya.
Aya, walikuwa na Mike Tyson wakizunguka Kaaba hapo, walikuwa na du Ndango Hijra, I hope sijakosea hapo, sijaslay anything. Hijra, si ndio? Hijra.
Eh? Okay, we'll trust you on that one.
Ni sawa.
Ah, no, I hope sijakosea.
Okay, we're not even sure. We'll trust you on that one.
Forgiveness kama ni I'm open to be educated hiyo part.
Okay. So yes, Khaled was indeed there. And yeah, there was just this whole homage to hip hop. And joining on that bandwagon was Billboard and Vibe. And they put Jay-Z as the GOAT at number 1. The greatest male hip hop rapper. I knew that it would elicit various all.
Alive ama dead ama in history. Forever.
Yes, because if you're talking about dead, Tupac was at number 4.
Walikosa watu wa kuweka.
At number 6 was Notorious B.I.G. Snoop Dogg was at 9.
Yo, stop, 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 stop.
Ati who was number one? Ati who was number one?
Jay-Z.
Okay, top 10.
Ati ngoja, who's number one?
Jay-Z. Jay-Z number 1.
I agree.
Alafu sikia
You agree?
You agree?
No, B.I.G.
I agree.
Hold on.
B.I.G.
Yeah, ni sawa.
Number 2 was Kendrick Lamar. Number 3 was Nas. Number 4, Tupac.
I agree and I'll say why.
5, Eminem. 6, Notorious B.I.G. 7, Lil Wayne. 8, Drake.
Shike na R&B.
9, Snoop Dogg.
Nakubali.
10, greatest female rapper of all time, Nicki Minaj at number 10.
Shike na R&B.
Check, I agree.
Pia juu shike na R&B.
Unajua kwa nini na agree?
Ah, for me nikisikia Jay-Z nasikia B.I.G, sorry.
Sorry, sorry, sorry.
Ndio.
Storytellers.
But anyway,
They're storytellers.
Yeah.
Mm-hmm.
unajua kwa nini na agree? Manze, ako na album ngapi?
Mm.
Na zote, as in hata kuna yenye inakuanga, even the critics, man.
You can't dispute some things.
Unaniget, eh? Like wase wote huwa wenye huwa wa like Jay-Z inakwanga they don't like, but anytime they listen wanakwanga like yenyewe msee ni mbaya.
Ndio, kuna
Bro, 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 bro,
Unasikia?
concept tu.
bro.
Jay-Z ni kama Cristiano.
Bro, bro, bro,
Right.
Cristiano huwa unamdislike, but ukiwatch game unakubali tu roho safi.
bro, bro.
If you take a listen,
Yeah. And that's why, for example, tunaweza kuwa pia so open, for example, between Cristiano na Messi ama vipi? Na usually mimi napenda Cristiano na napenda Messi. Kuna vitu na hate na Messi, kuna vitu na hate na Cristiano ama vipi? Niko open for every side of everything ama vipi? Lakini tukikuja kuongea kuhusu Cristiano na Messi ni kitu moja. Cristiano ni robot. Messi ni natural talent.
talent.
Na nikisema robot si mtukani, nasema ni yule jamaa anakuambiaje hard work pays.
Like
And how is that a bad thing?
zoezi, zoezi,
Alafu
See, that's an
zoezi, zoezi.
Messi, no, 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 listen,
awesome mantra.
It's a good thing, yeah.
listen, listen.
Zoezi, zoezi.
Okay, sikatai, it's a very dope mantra.
That's an awesome mantra.
Na Messi ni gani?
Kana passion.
Talent pays.
Yeah, see, ndio, they're both dope mantras.
So, but at the end of the day, at the end of the day,
They are.
We don't need to pick and choose
No.
no, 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 no,
anyway.
True.
bro. At the end of the day we are learning. Hata ukitaka kuwa leader you have to learn some things ndio ujue huyu alifanyaje ndio ukafanyaje. At the end of the day, nani alienda na World Cup? At the end of the day. At the end of the day. Unashika? Ni talent.
So haina noma. Nimeshasema.
So point yangu najaribu kusemaje, ukikuja kulinganisha B.I.G na Jay-Z, hata yeye atakuambia. Hata lines za Jay-Z zitakuambia.
Unajua hujani get when
Umeongea kuhusu album, mimi nimeongea kuhusu ukali.
uko right, uko right.
Bro, hadi sasa mimi hakuna mtu ametoa album kali kama ya B.I.G.
Si sasa mimi wacha niseme kitu.
Hata ukisikiza Ready to Die, kuanzia mabeats, kuanzia kila kitu.
Unacheki the only people that ever argue if Cristiano or Messi is dope is only the fans who always argue.
Mm. Right.
But the players know. Just go check the interviews. Ziko zote online. Watu wenye hu argue ni wase wenye si watch.
Lakini mimi yeah bro, yeah bro.
Wenye ngoja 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 kidogo kidogo tu bro, kidogo kidogo kidogo.
Nakusikiza, nakusikiza bro, nakusikiza.
Unaona, wase wote wenye hu argue about nani ndo mkali wanakwanga sisi wenye watch.
Yeah. Right.
But wase wenye hu play football, hizo interviews ziko, even the youngest players, all of them, the new ones, that the ones you like, the Haalands, the Mbappes, all of them, Osimhen, like whichever, wote wakiulizangwa who their icon is, hata ndani ya Icon
Right. Mm, aha, there we go.
wakiulizangwa who their icon is, they say Cristiano.
Mm-hmm.
Do you know why they say it?
Obvious. Yes.
They say it because wote wana play football na wote wanajua no matter how talented you are, coaches zao wanashindanga wana drill into them that you only have to work hard.
Yes. Ethics. Ethics. Ethics.
That's the only thing that you have to do. Then you get, so it's an awesome mantra. So which brings me back to our original conversation.
True that, true that, true that.
Sisi ni creatives.
Mm.
Unashika? Hatufai kuargue juu ya art in like passionate hivyo.
Mm.
Hatufai hata, unaniget?
Right. Yeah.
Tunafaa tu, maybe we should be suckers for maybe statistics or whatever, unaniget?
But things are open for debate.
Right.
Statistics,
Hatufai ku attach our passion to the art because si ni artist already. Hiyo ni kazi ya mafandem.
Mm. Mm.
Na mimi sasa nikikwambia story ya Jay-Z, si ati sijui kenye nasema. Mi naongea tu juu ya
True that, true that, true that,
Five, hit five, hit five, hit
consistency
true that,
five, hit
yake
Yeah.
five, hit five, hit
ya
yeah. True that,
five, hit five, hit five, hit five,
Work ethic.
bro.
Work ethic.
as in it's like, you can't argue when
yes, I
Right.
Beyonce has the most Grammy wins.
No, you can't. You can't.
Unaniget? She just has.
She puts in the work.
Unaniget? She just has.
Yeah.
Na the last time umesikia wimbo ya Beyonce ni lini? Ni almost hakuna hata.
Mm.
Unasikia kuna wimbo mingi hapo hivi katikati,
Kitambo, eh.
Exactly.
but somehow yetu ndo huu win.
Yeah.
So kutakuwa na conspiracies, kutakuwa na wase wengine wenye wanasema she deserves it, kutakuwa na wase wengine wanasema the alphabet people wanam put on.
Right. Right.
Like, but at the end of the day, ni they all have to do all that because she does what she does.
She does what she does. No, I agree with your argument.
Ah, no, bro, but can I say something?
That's true.
Kuna kitu moja nimeuliza.
And I don't even listen to those songs.
There's something,
But you know what you know.
But you just have to know.
skiza, there's something nimeuliza.
When you know, you know.
Skiza, nimeulizaje? Hiyo list, are we talking about alive ama dead?
This is, again, Billboard's list.
Kwa sababu ya kitu moja, kwa sababu
Sasa sikia Jirungi, the first thing huyu ameanza nayo, amesema Billboard.
Now I make a Tupac Billboard na vibe.
okay.
Hajaongea juu hata hizo vitu zingine, ni Billboard.
Eh,
Billboard unajua ni watu wa women lie, men lie, numbers.
So
exactly. As in, I mean, I'm sorry, they put Drake at number 9.
okay,
As in, like,
Ni juu ya numbers.
let
as in, I mean,
Huko ni juu ya numbers.
yeah, hapo hata wamekosea sana kwa Drake number 9, hata iko kwa hiyo list kwa sababu wanaongea kuhusu hip hop.
as in, I mean. But I think it's what he's saying.
Kwani Drake si
Eh?
I think it's what, no, Drake, yes, Drake is good. He's good.
Huyo
But
Drake ni mkali.
ni muibaji, huyo ni muibaji.
what it as in, like, when you're thinking hip hop,
Ni ukweli, ni muibaji, ni
Lil Wayne, you
yeah, as in,
muibaji.
see for me, you see for me.
Ni vile tu anaiba vizuri.
Bro, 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 bro. You see for me Lil Wayne.
Ni mwizi mnoma.
Unaona Lil Wayne?
Yeah, ni mnoma sana.
Unaona Lil Wayne? If you talk about putting in work, Lil Wayne will put in work.
True.
Some people will criticize him commercial, but bro, ukikuja ku respect ule boys, ule boys put in work.
Fact. Ni ukweli.
yeah, he puts it well.
Hata mpaka lalangi, mpaka anashikwa na mastroke.
Hata saa hii as we speak. Hadi kuna time
Aya, si jokes.
Eh?
Unadhani hizo vitu anakulanga ni
nikionga kole nilisoma
Mm,
juu ya nini?
Anaka style zingine.
Ana overwork.
mm,
ati he records how many songs a week again?
A lot.
Was it like 1,000?
right.
Ama, like
Who? Where?
Lil Wayne.
Wait a minute.
Wayne, Wayne, Wayne.
like
Wait a minute.
Lil Wayne.
sijui, okay, sikumbuki, but ilikuwa an insane number of
Na zote sasa na ikigo
Yeah.
songs
down
Okay.
yenye ni hadi ni ina sound impossible
Maybe let's say 10 in a day.
na kuharibu sana aandiki.
10, 10 maximum.
na andiki, yeah.
10.
So hebu niambie sasa hiyo hebu niambie hiyo ethics.
Again, I think it's relative to everyone.
No.
Again, like I would
Haandiki, but can it be?
Jay-Z anaandikiwa
listen to Jay-Z and Biggie over Nas and Tupac.
Na anaibanga lines za B.I.G, sorry.
You see, as in because me, I love the
Hata mimi.
Na anaiba Jay-Z huiba lines za Tupac, za B.I.G.
storytelling. Like I would listen to
Sorry to say that. Sio kama unajua hiyo story.
But Tupac has a team of four.
G, G, G.
Blueprint imejaa lines za B.I.G. So hata kama mtu anakuja kuscore,
If I again, it's relative to what your ear likes. Okay,
Alafu unajua, cheki, unajua
But nikwambie kitu moja, me I like one thing, debate. Kwa sababu ya nini?
that's true.
You get perspectives za kila kitu ndio u understand mbona
cheki Jigga, sikia,
But let's hear, yeah.
rankings zinatembea.
Mm,
unaona Jigga was never the rapper that was out to impress people with
Yeah bro. True.
right.
how dope he is. Nanipata? Alikuwa tu ana tell stories zake vi unique.
Mm,
Ni wasee ndo walianza kuattach streets kwa Jigga.
right.
Unaniget? In fact, hata ukiangalia history yake, there's nothing gangster about that guy.
True that, true that,
Mm.
Unacheki? Like, there's nothing.
true that, true that, true that.
He just sold drugs, and he talks about it.
It's us
Who glorify.
who listen to rap ndo tunaanzanga kujaribu kuattach mavitu. Yeye alisema ni aje, me I'm here to make money off this rap thing.
Exactly. Mm.
Unaniget? But kuna msee mwingine mwenye clearly ukimobserve unaona huu msee huyu amekuja kuimba. Huyu hata anaweza kakuwa like ni famous na broke bado, kama Kendrick Lamar.
Oh my God.
Unaniget? Kama cheki, kama Kendrick, he also see, he also won, ama he
And he doesn't care, yani.
Yeah, he did.
Yeah, he won.
also won a Grammy.
Yeah,
Unanipata? So kuna ule artist mwenye ukimwangalia unaona kuna fire fulani ndani yake ya amekam ku make
yeah,
True, true,
money.
right.
Unanipata?
true that, true that.
That's Jigga. In fact, Jigga alianza kukua like alikuwa famous kashazeeka
Yeah. That's true.
hadi hata haezi vaa hizo viatu zenye anapenda. Unanipata?
That's true.
By the time anakuwa famous, unacheki?
Actually,
So
Na
but pia Jay-Z amedu bonge la metamorphosis, a lot of it.
reason yenye mimi spendangi wasee waki criticize Jay-Z ni is the criteria that people use that's not fair, because him, he's never like, I know all rappers husema I'm the best, I'm the best this, I'm the best that.
yeah. Mm, Right.
Yeah, but him, he's never been on a mission ya kukua like amongst the greats.
Although there are lines where he does say
Unanipata?
Bro, hapo ni that's what, no, no, no,
he's the greatest of all time.
I know, I know,
no, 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 no,
There are
I know, I
no, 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 no,
times.
know, I know, I know, I know, I know,
no, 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 no. We goja kidogo.
Yeah.
I know, I know,
Yeah.
No, no.
but I know, but I know, si but nimekwambia kuna kitu nimesema before, hata nimepeana disclaimer, nikasema hakuna mtu, hakuna rapper yusema yes si mnoma.
Kevo. Hakuna mtu msilencer ka Jay-Z. Kivin kama Jay-Z.
Unanipata?
Kila mtu husema yeye ni mnoma.
True.
Rappers wote husema wao ni wanoma, but kuna wase wenye huenda the extra
That's true.
Ambitious.
mile kuprove yeye ni mbaya.
Right. Kakanye.
Unanipata?
Ambitious.
Kama unachikika
I know Kanye ni mdope.
He tries to say it.
Kanye ni mkali sana.
But let me just
Kanye ni
Hata mi
mention, okay,
mdope.
na like
so that we lead out of this
Me, I just
mbaya.
story, because we can debate this forever.
love Kanye.
So some honorable mentions were Rakim, LL Cool J, J. Cole, 50 Cent also made the list, Ice Cube.
Ice Cube number what?
Cheki, wacheni
Yeah, Ice Cube was at number 18.
Number 18.
niulize swali.
Yes, and of course, also Mos Def, Chuck D.
Cheki, naweza uliza swali? Cheki.
Sasa sisi tunaona sisi.
Cheki.
Relative, man.
Cheki.
It's relative.
Niko na
Lakini Ice Cube has taken a labor from music for some long time.
Right.
Lakini he's a good
Ikikam between
but niko na
I mean, it's relative.
Jay-Z, bro, ikuja between Jay-Z na Nas, can I tell you something?
right.
Nas.
Who won the battle?
Nas.
So why is Jay-Z on top?
Yeah.
Because he's the businessman, man.
So we are talking about
As in, I mean,
And it's the
business.
even Nas went to
businessman.
So we are not,
Jay-Z to get back in
It's the
okay,
the business.
businessman.
so I get you. We are not talking about hip hop.
In fact, Nas ali lose juu ya the
Excuse,
Man, and he went
businessman.
I know.
back to Jay-Z to get into the business.
Bro,
And he got it together, by the way.
bro, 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 turudi tena kwa
Yeah, so,
So, yeah.
ball, kwa Premier League. Si Manchester ndio inakuanga na pesa kuliko team mob, si ndio?
Wewe wacha kuongea juu ya
Lakini
you know what?
Manchester bana, ongea juu ya timu
timu
All right, guys.
zingine.
ndogo beat
Now we got to
Wacha kuongea juu ya
Manchester.
get back into the break.
So
We
Manchester.
sometimes it's not about
can get over the story for another
Ongea
money, it's about
time.
juu ya timu zingine.
legendary na moments.
All right, this is the vault, guys. For sure, we can get into this argument forever
Ai, na history.
Na usiongee juu ya Manchester.
and forever. I'll tell them the rest of the list later on because guys are getting emotional. So I'll give you the list as we go into the break.
Usiongee juu ya Manchester.
But for now, we got DJ Ishmael in the building doing his thing.
Songs. When they played, I'd sing along.
You are listening to DJ Ishmo.
It made me smile. Those were such happy times and not so long ago. How I wondered where they'd gone. But they're back again, just like a long lost friend. All the songs I heard so
Welcome back. Yeah. It's your boy. It's your boy. Yeah, hey yo, I'm not so old, so it's not so long ago when I'd listen to the radio when they play what I like. Siku ngoma zilikuwa zinanipeleka high car kite. Good music, and I ain't talking about Kanye West.
I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs.
DJ Ishmo, the greatest, the fierce, and baddest DJ in the world.
When they played, I'd sing along. It made me smile. Those were such happy times and not so long ago. How I wondered where they'd gone. But they're back again, just like a long lost friend. All the songs I heard so
Welcome back. Yeah. It's your boy. It's your boy. Yeah, hey yo, I'm not so old, so it's not so long ago when I'd listen to the radio when they play what I like. Siku ngoma zilikuwa zinanipeleka high car kite. Good music, and I ain't talking about Kanye West. I'm talking about music that is not just amusing. Music so addictive that it felt like you was using it. Ilikuwa caught up by the headphones, ilikuwa part of my attire. Na kukuwa na za Bluetooth, nilikuwa na entangled my wire. Nowadays my lyrics ni juu ya my chicks na my high heels. Na uniform ni my tight jeans na my mohawk na my dark shades na my tattoos when I show off. But any time you could switch off. Real shit's creeping back, the fans can't keep off. And I ain't gotta rap about dough and how I'm well off. Nairobi City 254, they chasing the flow. Cause we done brought it back, we putting Kenya on the map. With real shit that'll burn a hole through the map. That ill shit never died, it just took a nap, nigga. Recognize.
Minapenda kanisa na ni passion, it the fruit of my labor, na sisi waga mamemba so nika equity kwa chemba domina treat hii bitch kama bitch ni mgema kienda kava kachini ya sheets muko in hadi na tema na tujalingi juu tuchafua mpaka environment za nema ready ko Don tadhani ni OG foreplay kwa mziki. OG mimi nikiwa rock design ya Coldplay kwa mazishi kwa hip hop si tumepesa na kukachafu tani sketch si ni wagonjwa na tuko ill. So of course tuko kwa stretcher na tushamari mimi na hip hop niko na ball hadi na stretch marks industry majawatiaji bila maballs watatiaje kwani mabusi ndio zimefugwa ndani ya media hii ndio kipaji sa sisi ndio mahero ndani ya muziki mtanipa heshima kwa hii sanaa mtataka kusikiza vitu nuclear Hiroshima so kudos kwa Dirty D ama fana na zile tu kudos ndio tunakuja na tai chi ama fala kitumia judo so mtanitaga Jet Li hizi skills uzipati kwa Google uliza super mimi ndio Moira na wapaga nduru gizani.
Bare hands, bare knuckles, grand hustle. Missy roll dice, bahatishi kwa hii life. Nimekuja precise, nikilipo na patience. Unasema we ni ill na kwa skill, we ni patient, ulidhani una flow. Shuba mapinduzi tumekam ku overthrow. Kila mara wanapaka hip hop na pupu na bizi ya makako, tuna vibe kwa makatel, mashairi na mastori zile William alitel. Nilienda for a minute wakadhani niko set, back to back kama kapa, nimerudi nikihaso Benjamin kamkapa. Kaweni mil mse, hii ni last supper, tunabonga constellations, hii ni kambi ya mastar, hii ni alien hip hop, better use the telescope. I'm a goon in the moon, niko zone ya kutombstone my throne. Musically born, musically need a role. Yeah, Tipsy Timo, Shuba Shuba, music for life, for life, for life, for life.
Yeah. It's your boy Six
Yeah. Nipo kabla makaburi kwa kaburi, kabla sura kitabu ilikuwa Injili na Zaburi, kipindi kama vitimbi na kisulisuli, kabla Will Paul sitolia na Gloria Muli. Mpinzani ananiwinda, Mungu ananilinda, dua za mama zinafanya kuna jambo linashinda, ovu yanapingwa kila napotunga, mnyama mkali ni simba, ila pia wanga na kinda. It's about time hip hop ku own hii title, no bongo flavor, no genge, no kwaito, hizi city sound ziki sound Niger, Kenya tuna Niger night, hakuna Kenya night Niger. Oya buda yuko wapi Siza? Vigeti kala mashaka mesa ukula pizza, wanauliza kila show ni kitimba, hivi wewe ni freestyler ama una flow na unaimba?
Tulifanya sababu ya love, hatuku expect tuambiwa asante. Tunavunja mlango, wanangoja tubishe. Kama noma basi itakuwa noma, lakini sisi hatutakoma. Kama noma basi itakuwa noma, mbio tunasonga.
Usinite mkali, flow ni asali, mi ni jabali na nimetoka mbali na bado naenda mbali, bado nasaka mali kwa fani na daimani. Nina imani kuwa nitabadili hali ili niweze kusaidia washikaji wote nyumbani. Haijalishi nikiandika ama ni freestyle kichwani, na keep it 100 so hakuna machwani. Unaweza nipata ghetto ndani na majamaa tukijadiliana mambo fulani, kama nani ndo nani kwa fani, nani ana vina, nani ana punchlines, nani ako na two jina. Niko yellow line full speed kama cheetah, muziki ndo main chick and I never cheat her, 'cause I couldn't wait to meet her. Now I have her, never leave her. I don't know if she know I need her, but she know she need me sometimes. She act needy sometimes, niko club sometimes, mitaki Young Jeezy.
Tulifanya sababu ya love, hatuku expect tuambiwa asante. Tunavunja mlango, wanangoja tubishe. Kama noma basi itakuwa noma, lakini sisi hatutakoma. Kama noma basi itakuwa noma, mbio tunasonga. Wali expect iwe fupi, maneno za leso tuko kokoto si miti, mchezo za lego mimi si fiti visiti liko ya China fuata maandiko si maumbigo, wanatishwa na baruti je wakiona mamluki we si goalkeeper unashika hande shaka na jamaa pasta alikula zero nyasi kwa ada.
Yeah, yeah. K-Force. You know how we do, niggas. Yeah, yeah, yeah. K-Force. You know how we do, niggas. Yeah, yeah, yeah. Kick up dust, need to bounce if you asthmatic. And I got a cure for shorties that's asthmatic. I'm so high, I wanna live in the sky. I don't even know why they still ask how. I kill beats, leave them deceased, 'cause I'm a beast. I'ma start by taking over this whole issue. So you can talk ish, my rhymes is toxic. Burn holes through your ish like acid. Sometimes I feel like I've lost it. And when I buy a V8, I'ma floss it.
You're listening to DJ Ishmael.
Parking lot pimping with the seat pushed back. No distractions, pretty thing in the back. Na shine, I didn't make diamonds in a blush. Na pair fans, can you wanna wish? Wanna wish. Nafanya ama hater wanna hush. Jukumes na K-Force, ni kumake death wish. Death wish. Na make diamonds in a blush. Na pair fans, can you wanna wish? Wanna wish. Nafanya ama hater wanna hush. Jukumes na K-Force, ni kumake death wish. Yo, time mob wanga siandiki, mi ni mlezi. Nili grow up kwa jango bila malezi, bila mapenzi. Hawadai ni show ene. Bonga mavi ka unajua ushaini pea pene. Amini usiamini, huu ni ule ule kijana wa namba 8 mwenye Industry sifanane na rhyme ni kama life's on the line, walking that thin line, contemplating homicide, east side, west side, and the your whole side. You can't fade my shine, neither can you take mine. Got real niggas bumping me on the alpines. V to the O, once again it's on. Aftermath murder, I done dropped the bomb, got them exploding they dome, plotting to send me home, kill them dead like doom. I'm the sun, while you shine bright like the moon. Neck na shine like I make diamonds in the blush, in the blush. Na pair funds, can you wanna wish, wanna wish? Nafanya ama hater wanna hush, jukumes na K-Force, niku make death wish, death wish. Na make diamonds in the blush, in the blush. Na pair funds, can you wanna wish, wanna wish? Nafanya ama hater wanna hush, jukumes na K.
You know what it is. True. It's K-Force. Biz L.
Kanjani MC.
Yeah, I only spit the truth when in the booth. Never shook from the ghetto, never do it by the book. Never took what's not mine, I'm not a crook. That's why I rap, nigga. Juu niko na mission ya kustack hizi figures. Na ukijifanya obstacle, una get middle finger. Hope unanipata clear digital surround. Don't rap for chicks, but shorty's always around. Coming from the bottom, I'm a mole over ground. That's why I grind all over town. Mindo top shot, mafala wako shada. Kawanadhani wanaweza handle za huyu rapper. I'm on the road, they bullshits, homes and a crapper. Wordplay is lethal like gunplay. Never had to pay for my songs to get played. Never had painful nights to enjoy the day. If you didn't get that, next time don't press play. Hakuna movement bila cause. Last of the dime, breathe down for the cause. In control of everything that I am the cause. Always banging beats around me, never pause. Hakuna movement bila cause. Last of the dime, breathe down for the cause. In control of everything that I am the cause. Always banging beats around me, never pause.
I'ma leave him saying I'm the baddest kid in the booth. I'd rather be breaking the tooth and stop spitting the truth.
Yo,
Pull a trigger and shoot, then grab the mic to be cute. Tumekuja kuwatangazia the truth. Vile si back up ingi mayouth wenzetu kuwrite historia hii ni kama prelude.
M Love. Yo, naitwa Ruki.
Sambazia machicks, elezea madude ni kuji express.
I don't know. Okay, listen. Yo, nipe kile utakacho nachonipo kitaka, so sifa kila niendapo napopita na hasa hapa nakupa kile unachotaka. Sikia darasa kwako isile kwa tawile, so njia zama zile so zama unazotazama, na maana fanya kile chenye misingi na maana, kusanya mawazo ya wengi, chagua lako moja, changanua, watakuita feli ukishindwa jiongoza, hamasika, hamasisha matumizi ya zana bora, mapinduzi yafanyike, situmike nguvu ya dola, mistari iandikwe, fate misingi ya ushairi, na ubepari usitumike, uzikwe ubatili, ina spit ngele mitaa, umefeli kuigiza, snitch pendo kweli upendo na Jesus, kutenda kazi penda kwenda unapojua iko wazi, kutenda tatendwa mhoga chini ya jua, omba dua onja, acha kukomba utaungua fasta, tibu vidonda, songa mbele, funua vitabu, jua kuwa kuna kufaa, kufariki nyufaa, ziba kabla kutaa au tikisiki. Yo, I know I'm the voice. Yep, and still I'm the choice. Punguza wasiwasi, usipate mawazo ya pesa. They techno ama yo hawazingatii maandishi, wanachojali ni flow. Ma MC hawako fiti, no peace no dough, sio fix blow, jimixi kati usione so, ukijihisi njoo fast cause the east got go. Matapishi on air, flavor mikatiko, matamshi ukikosea utachosema sicho, tafakari unachotaka sema kabla kusema, haushangai hayajai mdomoni, mate na unatema tena unahema, una mamlaka kujiongoza, ruksa kusema utakacho, jua likichomoza. Take care, think about future itakuwa vipi, show love everywhere, kafa nao utafariki. Wape habari yao, MC kubalika kwao, waambie kwa hizi harakati yatakuja mafao, wakumbushwa nao wakati huu ni mavuno, sije kala kwao, kwa hii mifumo na mikuno zaidi ya ngurumo na vutisha mitaa, wamebisha wamebisha, nimeapishwa na jaa sanaa damuni, kanuni na buni kuto kwa hizi tamaduni, wauni unataka kufa.
Yote heri, yote heri, nao kejeli kila la heri. Yote heri, yote heri, nao kejeli kila la heri. Maneno lukuki, lenga shabaha, mada bunduki. Maneno lukuki, ibada nachotenda situpi. Maneno lukuki, Nazijenga akili fupi, maneno lukuki, acha kutega, kaza buti, kujitenga raha karaa zikukuti, chenga maneno lukuki au ruki, ukipigwa mkuki, kila mtu ana njaa, mabalaa kizungumkuti, maneno yako lukuki, mbona yako madhubuti, unaongea unamaanisha, irisha ujumbe utupi, maneno lukuki, kumbe kisa wavae suti, si lazima upagawe, atawawe huwa sijutii, wamelali alipoamkia na waambia wanikuti, maneno lukuki, watakuangia utembee uchi, watakuzuia nia uegemee kuti, maneno lukuki, sitoegamia nyuma sirudi, hisia sinyuti, utaumia ukizuia nyuki. Yote heri, yote heri, nao kejeli kila la heri, yote heri, yote heri, nao kejeli kila la heri. Maneno lukuki, ukiwa lezi au kukuruki, maneno lukuki, walowezi wazungumzi, maneno sipuzi, nyie wadowezi hamsumbuki, nina maneno lukuki, vina selezi kifupi, maneno mahususi, sigezi au furukuti, hata wavae jezi, sichezi na mamluki, maneno lukuki, silegezi au wazinduki, wana maneno lukuki, ukiogopa utatoka nduki, washasema chuki, hajatoka mbona aibuki, maneno lukuki, kachoka mbona anguki, maneno lukuki, eti anasota nusu kaputi, maneno lukuki.
Gibson Music Records, na tumerudi tena baby. Ndio P Flavor jina langu tu, nikicheza namba less chaki changu vu chaki ringa na dingli nikupige mitungi undisha kanipo nipandishe na bugi, sina ndoto ya kibosi but I feel bouncing, nina moyo wa majonzi but I feel dancing, kama Mungu alikupa me I'm still waiting, haya maisha ni bahati true nigga believe me, show wengine shiti kwangu jipange position, nacheza na mangumi na buda yuko kwa mission, kitaki uni kila mmoja yuko attention, twapambana kiuchungu kisleki na mada case, in the future tuna make usijali tunavyo bless, usongo piga deki na Mungu anapiga jeki, nimekuwa kwenye game before referee ya donde, nikafunga tu mabao mashabiki wasipitwe, leo napita nao wenye shida wanipishe, hasira toka mao wenye chuki sinitishe, jobless my game kwenye genge ni gang, niko hapa mshtuko na.
Ladies and gentlemen, coming live from a place that we call home. See, home is that place you look inside yourself and you find peace. Sometimes it's hard to not breathe, but I let it in, pumsi. Like, breathe in, breathe out. Things ain't be now. Hey, nobody, I know the storms are coming, but I'm the eye of the storm now. Hey, hear my prayers, hear my words.
Today I manifesto. Pip the air natetea vitu live things. Nipate there nikipepea wana dive in. Hawatadea kuonea kama 5G. Wanakopea wamelewa na mapipe dream. Wanachochewa na watema kama IV. Ile ya H I guess niko na kesi ya mess. Huku ni get nandech nile di bet my debts nikajiget kwa mess. Inhale. Wi-Fi ama wifi. Zeitgeist ama vaccine, Sai Sai ama might see, 99 ama YT, mana less na vest, no mana breath na west, nikana bet na death, ulimi debt kwa net, tukajiget kwa mesh, balancing na checks, nikajiget kwa get, heavenly nikitema, melanin na nena, feminine wana meza, meja G na mafena, meza J na majenja, cheza chena machin up, unaweza tia matema up, nacheza dina na tenga, I never lend, never lenga, nemulero mutenda. Nakani wendo ni simba, nakasi wimbo na yimba, dhamini helengo ni depa.
Ndio, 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 ndio.
Today I let myself go. Mahali shingo unishika, vishindo unipita, isingo ni tisa, isindom ni shisha, hisindrom ni sifa, kwa kingdom ni fikra.
Yeah, Kalahari msee, yeah. Gadi Morocco msee, yeah. Ndio.
No miss dom na misa, na miss home na miss far.
Yeni, sikia. Tumekaa kuwakatia. Yeah.
Wasiseme atio mama nani alipigwa. Hiyo ni snitch, snitch ndo ilifanya Maiki kulipatwa kwa ditch. Ndo kawaida ya walevi mtaani, ni kali kwa juu ya jam na majani. Same black hadi mwilini, hakuna nguvu imebaki, hakuna nguvu imebaki kwa maboi mtaani. Askari wanatupeleka peleka mbio, nikawa walisikia hatuchokangi. Hatuchokangi. Kwanza kaa tumesikia kuna pesa inaweza toka kwa hiyo kazi, lazima tutaipush mpaka profit. Ibai gari, ibai gari. Imekuwa kaa jokes, rumors zimekuwa mahoax. Jua bado ana save kubuy viatu bila socks. Viatu bila socks. Ndo moja ya vitu ziukwa kwa shopping list na ni viatu bila box. Ukizivaa lazima tutakuwekea sura kiatu bila jokes, bila jokes.
Life ingepoa kuliko ile kitu tumika kushoot arrow. Hip hop bila jokes ni kama kufundishwa microbiology daro. Umeendo kitechnique lakini hujaelewa njaro. Haujaelewa njaro. Kwani umekosa style, kwani ulizaliwangwa kwa mtaro? Unaona kenye ume triple, mil may double. Unaweza tell me ni ill bila hata kuchukuanga blood sample. Kuchukua blood sample ndo kazi ya daktari wa VCT, ndo ajue kama uko na AIDS, HIV ama STD, ndo CMESSE YFE mkienda wed EING, ndo wasiseme ati oh, ati baba na nini mtiaji, mama na nini muuaji.
Mic check. Hapo.
Hiyo ni snitch.
Najua lazima test bana juu pen zimeharibika, pepa zimepotea, so ni style free, sijui kama mta agree.
Hiyo ni
Kwenye booth yani Sneed Records, nipatie kitu kama 66 seconds, nataka kick 16 bars, nimedrink about kwa mic check hapo. Yeah. Najua lazima test bana juu pen zimeharibika, pepa zimepotea, so ni style free, sijui kama mta agree. Kwenye booth yani Sneed Records, nipatie kitu kama 66 seconds, nataka kick 16 bars, nimedrink about kwa 16 bars na on nikakuwa Kenya's king, so naweza amini nilikunywa Kenya King. Unataka ni kam nimedunga bling bling, na mi nataka chorus msee a sing sing. Nicheki penye ile side inaitwa West Wing, ni kama niko White House, du niko na white mouth, du nataka tumia ma mouth guard kwa sababu die hard ni wale wanataka tu agree, making it ugly ni kama tu ni rugby, ball in a flow, cheki sketch na glow, nimekam na OG obvious na Morocco. Ini swala gani sisi na Kalahari, sisi na mala gani ishakuwa sawa, nipatie 1 hour, niko na kipawa, mi ndio na kipawa, mi ndio na teach. Nani anataka glow, mi nataka so blow, natoka Komarok 19 kwenye C, raundi nimekam on a flowing spree, flowing D, flowing G, niko kwa booth moja recording na chi, na unacheki left wing tuko na chi Z. Obviously mi na make watu wakuwe sick, ni kati shirt nimechorewa na my boy chicks. Cheki haikui ngumu sana kuelewa, ngumu sana kupewa, ngumu sana kuchelewa. Sasa nimemada chuo na mi ni Mjaluo, next time mi na oje mtuete black duo. Na mi si jaja, kuna mtu niko na grudge, mi ufanya hakuna ile beat siwezi smash. Mi stand one man, sina gun lakini niko na mic one son, ni kama mi ni godson. Niite nas juu niko kwa class ya kudrive watu crazy, na rock madem ni kama mi ni ka Jay-Z. Na mi si Jay-Z, maybe unaweza fanya manzi yako aniite baby, kwa sababu mimi young Jack, young Jack, we ni katuktuk, hatuwezi kimbizana we sana. Unataka twende church tukaimbe o sana, ish ish dana we na oh bana, nani anataka oh bana.
Oh bana, yeah. Oh bana, mi naendelea kurap oh sana. Nilisikia watu wamesema OGJ amenyang'anywa title BC, nikajam, ndo maana natumia EF word kutukana au maji wanang'ang'ana kuspit na mimi na wajumi ni headmaster na capital H kani bars na spit cool design ya A, lakini kabla anze kughostwritiwa na MNO, karibu ni forget.
Quincy, Dice, aka Morocco Pan, shoot, kill, kill, shoot, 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 kill, shoot, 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 kill.
Mi ndo master manzeni P, nina right.
Sijui ni kill my landlord, shoot my boss, shoot my boss, kill my landlord again and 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 again, again and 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 again. Yo, kill my landlord, shoot my boss, shoot my boss, kill my landlord again and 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 again, again and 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 again. Yo, landlord, boss, boss, landlord, sijaionanga difference hapo, lakini sai kila kitu iko clear ka Totias Manov. Juu landlord utaka mambo ya rent ikue na backup, boss utaka mambo ya salary month end ikue backed off. Landlord utaka evidence, boss utaka sample. Landlord aonangi situation, boss huyo nanga na angle, lakini haimaanishi ati boss ndo mzuri hapo. Juu boss haizi maintain, lakini landlord huweza kuhandle. Landlord ukuangalia na macho mbaya rent ikichelewa, boss ukuangalia na macho poa juu amechelewesha mshahara na nadhani umeelewa. Boss atakangi ubreathe, landlord atakangi mahewa. Kwanza ule wako kauli itabash watu wakalewa. Kazi ya landlord ni kucheck check kitu wewe ufanya, kazi ya boss ni kusign check na kuigawanya. Landlord utafuta makosa, boss utafuta hatia. Landlord hu over here, boss atakangi kusikia. Landlord akikasirika atakushow funga virago, boss akikasirika atakushow shika njia. Landlord hu
Overlook vitu, boss ndo overseer, hakuna difference. Kila mtu ndo bad guy kwa hii sequence. Unaweza sema landlord ndo midfielder, alafu boss ndo kwa defense. Landlord hujifanya, boss upractice pretense. Landlord utaka msamaha, boss utaka urepent. Lakini kani wote itabaki nimerebel, kani wote itabaki nimerebel. Aha. Yeah. Yo, sijui ni kill my landlord, shoot my boss, shoot my boss, kill my landlord again and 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 again, again and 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 again. Yo, kill my landlord, shoot my boss, shoot my boss, kill my landlord again and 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 again, again and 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 again. Yo,
Bosu nikatia landlord pia kunifanya nikado zangu eti miwangukia. Hey, na waza na pose usiku na doze nikichora kistrategy ya kuwa raukia. Anajoke na hiyo pay na venye misi cheki, anadai bila rent eti misi bleki. Ha, sa juu venye hidhafu haileti jua kwa west kuna burungo fulani ni shai seti. Of course nataka ni shoot hiki kiboss, and of course nataka ni made hiki landlord. Nitafanyaje job bila senti? Nitakosaje kudoze na nimebuy bed sheets? Boss unipimanisha kafala, landlord unirausha nikilala. Juhutu girimba sasa tuna ubaya, usiponicheki after a while jo inshallah. Landlord na hate, boss na despise. Mwanzo keja ni fake, job ni ya kuthink twice. Nimechoka na dondo na dai meat pie, nimelemewa na cold shower na dai instant. Sausi teknika mi nimechizi, ni hutu tufala twaninyemesha siku hizi. Unipate na tai si eti niko busy, unipate na shopping si nyakejo ni ndizi. Ka landlord kana kandai kapyenga, kabos kananisifia makeja anajenga. Niko ubao jo, tumbo inateta, siwezi afford hata Ferrari ya kudandia mrenga. Nishamu around this ni kubaya, si mind kuwa evicted ama ni kuwe fired. Brain yangu jo ishakatika waya, roho juu nitadundisha tufala bila kugwaya. Hey!
Jimmy, kill my landlord, shoot my boss, shoot my boss, kill my landlord again and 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 again, again and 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 again.
Yeah, Skate Force, Ill Wills, Chiganji on this one, Sniper, Crazy Beat Punisher.
Yo, kill my landlord, shoot my boss, shoot my boss, kill my landlord again and again and again and again and again.
Zikipop, nasikia kick na snare zikidrop, so much hate within me.
Oh, maybe hawakuelewa design
Same man.
Ooh.
amegongwa, maybe that's why.
Z they saw.
All right, guys. So if there's ever a song I've ever heard that is like literally just an expression, it has to be that one. Kill my landlord, kill my boss.
Kill my boss. This is landlord.
Hey, that one I could have felt it. I killed my boss. I was like, what? Why? Why are guys so violent?
Huh? They are violent, not violent.
Hey, well, but that's too much. Please calm down.
No, they are violent.
Actually, they're violent.
They are not violent.
Okay, so all right, that's how we're gonna take it. We're gonna take it that way. I'm your girl, Mary Maloba, the Afropunk Queen. We also got the rowdiest crew member.
Jiro ngize
Uh,
alafu usipime. Alafu mzee Alpha kwa rada yangu, tumsalimie, alafu tujuangani aje.
uh, Nani?
Alpha.
Oh, Alpha. Okay.
Yeah, si unajua ndo King man siku hizi, si unajua?
Mm-hmm.
Alafu shout out kwa mtu fulani hapo birthday yake special nini, hakunanga majina.
Hey,
Unajua forever that they will remain nameless.
hey, guy, no, not forever.
Na siongee South B. Ama vipi? Ama ni South C, nakonga South C. Ama vipi?
Naelewa, naelewa. I hear you. I hear you.
Ama tuseme Mombasa Road, si ndio?
Mm-hmm. Also, big shout outs to Jimmy, the beat maker, who couldn't make it in today, but he's over there just monitoring everything.
Kama kawa. Pime.
He's like, you guys, you're doing this, that, and the other. Okay, so the 10 fingers.
Let me raise the 10 fingers in the air on behalf of the Jimmy. Alafu sound contours bado. I'm lifting my 10 fingers hapo.
10 fingers while you're on toes. All right, we also got in studio.
Ray.
All right, I'll just need you to get into the closer to the microphone just a little bit. Because there we go.
This is Ray from the A-Town crew. Yeah.
And we also got in studio DJ Ishmael on the ones and twos.
Kama kawa, kama kawa, kama kawa, representing A-Town crew.
A-Town crew.
Kama mbaya, mavipi?
We could just bring it all from the old to the new.
Kumina song.
Ndio hivyo sasa.
Love it.
Yeah.
All right, and of course, we've got here the most awaited, the main events.
Ati Ati most awaited.
Most awaited.
We need a vuvuzela here.
Yeah. Anticipated.
Anticipated.
The most awaited ni Jesus.
Ah, Buddha, sidhani the most awaited.
I know you guys are trying to be G and not
Ni Jesu.
Majority.
just accepting flowers, but you could just accept your flowers when you
Ni Jesu.
Millions of people have died waiting for him, so I don't, ama ni billions.
Yeah.
Wakimngojanga.
Yeah,
Si tunapenda kudeal na reality. Na uko hapa, so unaona sasa that's reality now, bro.
yes, this is our reality. We've got Mr.
Yeah.
Kayvo KForce in the building.
Yeah, thank you.
We've got people tuning in on YouTube. Angel Kunga says the studio is on fire. Ha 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 ha. Loving the show. Fire emojis. Fire, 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 fire. We also got Larry Raf saying, G, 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 always making us happy.
Jesus.
Put your point across. They must listen. Big up to the DJ. So they must listen. Listen. There's a point we have to put a stop and say for G to wait, because if we listen to him the entire day, we won't leave the studio.
Yo.
Sasa unajua tena fire fire kwa crew yote ya fire day, fire day.
Hey, manzi.
Sasa unajua ni fire day crew.
Umependa kuchoma leo, umechoma. Lakini it's fine.
Nimechoma.
Umechoma, mchome.
Usimende na negative. Usiangalie
It's fine. It's all right. It's all right. We are not going to prescribe certain things. All right. Now, of course, now it would have been nice to get into more stories, but since we have Kayvo here, finally, we're just going to go straight into it. And I like the fact when you came in, you came prepared and ready. You could give us your story on your stories on IG. So I'm just going to read it out just a little bit.
Yeah, hapo hapo manze.
I love it. This is what people should be doing. Making our work easier, apart from the things that we know. Just we could just tangaza your profile over there. So by the time you're coming in, you're just summarizing them right there. So, like you said, follow me. So follow Kayvo. That is at, hey, what's the at? I'm seeing Kayvo Namanane at Kayvo K4.
At Kayvo KForce. That's Kayvo KFORCE.
Right. So you were recently profiled by Mike Shariki, big friends of the show, of the station as well.
Yo.
And they profiled you as such. Kevin Ambalwa, popularly known as Kayvo KForce, is a hip-hop artist from Nairobi, Kenya. He's a rapper, actor, and music producer. Okay. The Namanane Music Don is one of the most consistent MCs in Kenya, representing Kibera, where he was born and bred. Just like any other industry in Kenya, he says, the entertainment industry is not a walk in the park. I've learned so many lessons in my journey that has made me wiser and more enlightened in almost every aspect of the regional African music industry. All the highs and lows have taught me to put my self-expression first before anything else. Love that. So that's just a little bit about Kayvo KForce. If you never know, now you do.
Mhm.
Yes. So you're prolific in the streets. You're known. Yeah.
Yeah, I guess so.
And I think we spoke about you the most, I think in 2021, just the tail end of 2021.
Yeah.
And literally you got the hip hop world talking yet again. Because guys had been silent in the streets for quite some time.
Yeah.
And this is when you went head to head with Octopizzo. I think we talked about it in studio. But the fact that we didn't only talk about that, we also talked about the fact that you guys are just taking us back to where a lot of it began, and just even just schooling the new cats and just bringing out life to the hip hop world. So first of all, let's just get things started. Because you're about self-expression. How did you get started in the game and how long has it been?
It's been a minute. It's been a minute. I actually started making music when I was in high school, I guess.
Right.
So if I'm in my 30s now, yes, ni kitambo mama.
Right. If you say that now, the rest of us will say what?
In kitambo, in kitambo.
We're not trying to age ourselves that much. But yes, yeah, it's been a while.
No, no, for real.
It's been a minute. It's been a minute.
It's been a minute. So yeah, I started out making hip hop just like any other person mwenye anatoka kwa slum. Ilikuwa ni a pastime
Right.
yenye tulikuwa tuna try kutumia creativity. You know, some guys were into sports much.
Right.
Okay, actually I think everybody mtaani anakuanga into sports ama.
Yeah.
Hata mi nilikuwa na play basketball at the time. So
I mean, you've got the height for it for sure.
yeah. I just don't have the heart for it right now.
Oh, you got the height for the talent. Okay.
I used to, but Yeah, so nilianza tu just like any other young person from the ghetto, pali yenye huanzia.
All right. Yeah. Yeah.
Na I think in my case, I think I was pushed by some of my friends and schoolmates, because nilikonga na freestyle at the time.
Yeah.
Nilikonga napenda hizo ma freestyle sana, so wakaanza kuniambia niaje, you'll never get known for freestyling because when you freestyle and only us guys say it's dope, no one is ever gonna really know.
Right.
So try and get it recorded, nini nini. So hakuna pesa ya kurecord. Unaona venye wananiekea pressure ya ufala. Hakuna pesa ya kurecord.
Feel wanakufeel, bro.
So now I started going to those talent shows, nini nini, at least ndo nipate hiyo pesa or ni win nipate like chance ya kurecord.
Right.
But sasa nilikuwa naenda hizo talent show alafu napata Rufftone ndo judge bana.
Toni na kurap.
Alafu manze competition inakuwa tough. Rufftone hataki hata kusikia kitu yote ina sound kama hip hop.
Oh no.
Anataka tu kusikia wase wa dance anataka kusikia bro, more fire, more fire, more fire, more fire. So bado talent show inakuwa ni kazi ngumu. Unaona, so ilikuwa ni hard man.
Polanda hapo kama moto ya volcano.
Ilikuwa sa inabidi unatafuta njia zingine man. But luckily when I was in high school, niliget kuparticipate kwa zile kompe za Insider. So clearly I didn't win again. Unaona industry ilikuwanga si ya hip hop.
Pia mimi huko nilipatananga. Pia mimi nilipatananga na pia sahau jina
Ilikuwanga si ya hip hop.
Kwani ya Insider sasa ikakuwa darling
zao.
No, Insider
of the
Saida was the
si unajua ilikuwanga ni wanataka mamziki ka hizo za Calif Calif hivi, kama hizo za South C, South C hivi.
Mainstream, mainstream.
Yeah, alafu unatoka Kibera hivi.
Alafu unajua pia uliendanga, ngoja, ulienda audition ya kani? Ile ndio Jua Kali hapo ndio ilijulikananga.
Nah, hiyo ni before me.
Oh, mimi niliendanga hiyo guy tulirukwa.
Hiyo ni way before me.
Mshairukwa.
Hiyo ni before me.
Nyinyi ndio audience, kumbe nyinyi mmeka talent search, lakini nyinyi mnaweka audience.
Nyi mlikuwa nyi ndo wale wase wana upload kwa Cutaway.
Come through, come through, come through, come through.
Yeah!
Bro, tulitoko.
Wana upload kwa Cutaway.
After hapo ndo nilikamkole wenyewe fanya some things, some program. You can see some artists and to see their program. It got nothing to do with talent or anything. It's just their program. They know programiwa.
So ilikuwa actually the criteria was unaona music industry yetu ilikuwa more commercial than anything at the time.
Right.
To a point that the only people wenye wako wanadu hizo ngoma za kapuka na genge ilikuwa tu pretty much maybe K South na K Shaka and a few other guys maybe wa kutoka Coast nini, and a few other guys wa kutoka kwa kina G huku unashika hizo za sherehe.
Zilikuwa zinaitwa wimbo za hizo wimbo zinaitwa
Oh, hizi zingine hizi zilikuwa zinaitwa
za complain, wimbo za safari yetu.
safa, hizo ndo
Separation. Till today. What yeah, there's some guys you know who still talk like that.
So, can I tell you what else you don't know?
The same people who listen to reggae.
Can I tell you what else you don't know? Hizo wimbo zuitwanga the new reggae.
Guys.
Zuitwa the new reggae. Mabumba.
Yeah, bro.
Kwanza zile za maconscious, hizo zuitwa the new reggae.
The new reggae.
But anyway, that's besides the point. So hiyo ndo time yenye mi nilitokelezea. So luckily I got to meet some people who know some people who know some people, courtesy of those competitions. And then nika get at least chance ya kurecord mapema, more than like earlier than most of the guys that I was working with, because them, since they'd won the competitions, they could only record in one place. Na unajua hiyo ni place penye we si priority, kwa hivyo ni Jua Kali ndo priority nini. But if guys just know about you, you can get to record in many places and meet many different people and interact with more guys than just the ones assigned to you. Nashika. So that's how I got to meet akina Ambrose and akina Shaki and akina Ted Josiah. So yeah, that was my kind of lucky shortcut into yeah.
Right. Right.
Yeah.
And like you've mentioned, mainstream was, other areas, and Kibera, you had to like literally forge your way to kind of be seen, like force by fire.
Force your way, yeah.
But now it's kind of like a badge of honor To actually just be representing the hood. It's like a badge of honor to
Sorry. Sorry, kanjua nitafunga gari yangu.
Aki G, you know the next time I'm going to put a jar over here.
Si nimeambia huo cheni sikio lakini sana tuko bomba.
Only at the vault. So yes, so representing the hood was actually also just, I'm sure it was a lot of pressure as well. And you had Babs on the track, I think, during that time, right?
Yeah.
Producing. I think he was the only one who was doing it at that time.
Kabisa. Yeah.
So like, how was it now coming up against other people within that scene? Because there was a little bit of competition as well within the hood, within Kibera.
So me, when I was coming up, I don't think there was any competition. In fact, when I was coming up, all the guys who were doing music tulikuwa tunaifanya pamoja.
Hey.
Tulikuwa tuna record pamoja, tulikuwa tunaenda shows pamoja, tulikuwa tunaenda interviews. Like I'd come here with like maybe 15 guys.
Yeah.
Hadi tena ucatch feelings, uanze kuniambia, but the interview was for you. Now where are all these guys going to go now? So like personally, hiyo time tulikuwa tunafanya kila kitu pamoja. It was me, kina Bobby Slick, Octopizzo, Ndoches, sometimes Bilari. Like it was a lot of us. Tulikuwa na wasee ka 30, 40 at any given time.
Yeah.
So there was never really competition because the only competition that we saw was coming from huko kwa kina Jirongi huko, because that's where all the attention for hip hop was.
Right.
So there was no reason to compete amongst ourselves. Si tulikuwa tunajua ni aje, alafu hata kina Pinye hata wakuwa wanacheza ngoma zetu yet, unashika na si unajua hapo ndo ilikuwanga.
Right. Yeah.
So si tulikuwa tunajua ni aje, ni strength in numbers tu. So because any show you'd go to ilikuwanga tu imejaa wasee wa Eastlando, na most likely hata ilikuwanga huko huko Eastlando.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ilikuwa inabidi tunatoka like a bunch of us huko hivyo mtaani, and you'd think it's like an entourage or anything, but no, it was all artists.
Right.
Ni vile tu some were famous than others, but it was never fans, because Kibera wase walikuwa wanasikiza reggae.
Right.
It was never fans.
Yeah.
In fact, anyone you ever saw me when I was like starting out in Kibich, it was never a fan. All the guys you saw me with walikuwa wana do the music just like myself. Juu huko hivyo kwetu jo, kwetu ilikuwanga ni Jamaica.
Right. Yeah, kabisa.
Ilikuwanga ni Jamaica.
Jump. Now, when did you finally get your big break?
Yeah, bana.
Your big break in that guys are now listening.
Now, that's a tricky question because me, I get a new break every day.
Oh, okay.
Unanipata?
I like that though.
But you see, me, I was never really like a mainstream artist or like au ma artist wenye ni ma celebs. But what I lost in that, I gained in just having a group of people who listen to me religiously. Yani design yenye if I drop an album now, niko sure like thousands of people wataicop because my music doesn't get like played on radio that much.
Right. 100%.
So I think out of that absence of yeah, I got you, I got you, I got you on that.
Although I can radio with 50,000.
But I'm saying like generally, so out of that absence, there's a fondness that comes with it. Design yenye niki drop some new music, mostly music, because most people hawatakangi kusikia wimbo moja.
Yeah.
People who listen to this type of artist, yeah, so they wanataka kusikia even the ones that they don't even know about, nini nini, the ones that they can't find on TikTok.
True. Right. Yeah.
Sikia, so yeah, so yeah, so what I lost in that, I gained in wase wenye wanani follow viserious, wanani support viserious, na they always introduce me to newer guys when we get and the changes keeps going.
Yeah. But there's a following. Yeah. Right. Right. Yeah.
Yeah.
Who in your career felt, or did you admire and really wanted to work with, and who did you end up working with and you were like, wow, this is a great moment for me?
Actually, I can't even choose because I think out of all guys who do hip hop in Nairobi who are like maybe relatively known, like myself, it's I think I'm the only one who's always open to like collaborating with other guys.
Oh, for real?
Yeah.
Ah, come on, let's be serious, bana.
I love that. I love that.
No, let's see, we are online hata hapa hivi. Tafuta upate nani ana collaborate na more hip hop artist wa Kenya more than me.
Oh.
I don't think there is. Me, I don't care if you're famous or not.
Oh no, yeah.
Me, I only care if you bring a unique perspective to the project that is not like mine.
Yeah. Right.
I don't care how dope it is. I just care about how unique and expressive it is. Hiyo tu ndo kitu inani.
So you're the greatest one in the room. I like that.
Mi bora ama sindio?
Sindio? Is the
Like
Yeah.
greatest one in the room.
The greatest in the room, actually.
Yeah, exactly. Yeah, because if you're the one who's opening the door for everybody else, for sure.
Bora.
For sure. And battle rap. Battle rap has been, I think, the cornerstone of Kenyan industry since I think the 90s. There have been, yeah,
Really? Really? Really?
90s?
Really?
I can say that. Or
Not even the 90s, like battle rap, really?
in Kenya.
No.
Not really.
No, no, no.
Nah.
Hip hop nights, those hip hop nights, Kwani the ones I was going to were fake.
Let's skia, skia, skia,
Kwani, what was I
Which
skia, skia.
watching?
hip hop nights were there? I don't remember any.
Skia, skia. Unajua
F2,
Hizo za F2 za usiku.
if battle
Eh.
They felt like I'm G, yani.
if battle rap was the foundation of Kenyan rap, then we'd have a lot of Kenyan rappers wenye background yao ni battle rap.
Yeah.
So let's start counting.
Right. Okay, let's go.
Hakuna Vigeti si battle rapper, Bamboo si battle rapper, Abbas si battle rapper,
Uh-huh.
Yeah.
Abbas si K4 si battle rapper, Khaligraph si battle rapper. He battled once, but he's not a battle rapper.
Okay.
Octo hata kuwa battle rapper, ilikuwa ma spoken word ish ish, like ilikuwa in a sense, ilikuwa some slam poetry
Yeah, it was spoken on poetic.
Right.
type nini nini.
Okay.
King Kaka si battle rapper, Small C, hakuna battle rapper bana, hakuna battle rapper ni Ojiji na kina Sketch maybe size yake na kina Dynamic nini, akina Kafu get, but that's just it.
Malls. I think the only battle rappers came by Ojiji. Na sketch, yeah. Kafu. Yeah.
Them, they're battle rappers and they wear it proudly. So battle rap is not really, sema tu there weren't many events back in the day, so the one hip hop event yenye ilikuwa ya battle rap.
Right. Right.
Alafu sasa the nostalgia comes with which ones did you go to? The ones at Kengeles?
Where? Kengeles. That's all. Okay. That's exactly the one I used to go for.
So nishakusoma, nishakusoma, nishakusoma.
Oh God. Wacky gay. Where? Let me tell you, those are one of some of the most sweatiest and hottest rooms ever. And I felt like, a badge of honor. I'm like, I'm coming up for these nights.
Mi hata nikonga na kazi hiyo, anti yangu alikuwa ananipeleka, naambiwa hakuna kuingia. Sisi nilikuwa mtoi, sikuwa na idea,
Acha. Oh, wow.
but I know about them, I know about them.
Wait, so okay, fine. Wapi. Wapi guys used to come. They used to do the ciphers. So there was nobody on that stage that you felt like would come on and just, with that aspect in mind.
But wapi haikuwa bado ya kubattle, ilikuwa tu ya kushowcase.
Ilikuwa showcase.
Wase walikuwanga, okay, there were kulikuwa na wale wase kina Virusi Mbaya wenye wanakamingi ku freestyle hizo nini nini, but I think ideally ilikuwa tu ni mali ya
So no ciphers. Yeah.
The platform.
kushowcase wase wenye wana do graffiti, wase wenye wanafanya hiyo freestyle the way you said, wase wenye wana make the music, wase wenye wana DJ.
Right. Right. They try to incorporate the five elements of hip hop.
Hip hop, yeah, exactly.
Yeah.
Exactly, because kulikuwa na ma b-boy nini, so yeah, ilikuwa
Hey, was it you just put down Kengeles guy? I said, let me just go and sit in the corner and
nimekupoint out in the crowd like, wewe,
wait, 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 wait,
Ulikuwa ushajua, ulikuwa msaizi tu.
wewe, wewe.
Ya softi eh.
wait,
Eh,
Ndio.
umeaibika,
si
Wale.
wewe,
unajua, alafu unajua huko ni place penye ni like when I sasa time nili get ID finally, kukakokisha beat. Sasa hapo ndo mali tulikuwanga tunaenda kumeet mademu uptown wenye walikuwanga at least wananiongelesha kizungu.
wait.
Sasa zile nyinyi mmeniconfuse na masheng huko mtaani. Niambia, "Hey, can we meet at Kengeles?"
Oh my God.
Mi najua ni gani, but namuuliza, "Which one? Which one?"
Oh my God.
Nataka tu aniambie ABC place.
Wait, mimi nilikuwa ile ya tao, mimi sijui kama ni ABC place. Mimi nilienda ile ya tao.
ABC place.
ABC.
Nataka tu aseme ABC.
Okay. Now, we talked about Billboard's top 50. For The Kenyan scene, if you had to come up with a list, who would be your top hip hop artist of all time?
There shouldn't be a list, but I'm the top. But there shouldn't be a list. There shouldn't be a list because there shouldn't be a list because unaona hiyo ni kama ati kukuwe na list ya ule mse anabonganga poa kuliko wasee wote.
We talked about that. Everybody's a goat. Uh-huh. The best debater.
Na kubonga ni kitu yenye ni unique to everyone,
Ni unit, yeah, it's national.
Mm,
unanipata?
Yeah.
So akufai kuwa na debate kama hiyo because me, I think everyone brings something different to the table, to a point that ukiuliza hivyo kuna maboys wanatoka huko hivyo South C wenye wako maybe my age or slightly older than me, watakwambia, "Ayayayaya, unajua Isa kweli wewe? Eh, ujui Isa wewe?
mm,
Nafaa ujui Isa wewe." Alafu kuna kina Jirongi hapo atakwambia, "We bana, nini hizo unasema, man?"
Yeah.
Eh, unashika?
Unaongea nini?
Eh, alafu kuna maboys fulani wanatoka huko maybe maburu, ma auta, ma K South, watakwambia, "Hey, wewe bana, anga ba."
Buru. Sivo.
So I don't think there should be a greatest debate. I just think that the only debate that there should be is like, let's start holding artists accountable to their art.
mm, right.
Hatuwezi shindanga nasema, "Ah, mi ni mbaya," and you always rap some mediocre shit, alafu wewe at your desk hapo hivo you never point it out.
Mm,
You're always like, "Wow, Ish just dropped a new banger, banger."
mm,
Like there's no objectivity in
right.
Yeah.
No,
Yo.
like zote tu ni kwani Kforce ni mkali tu, ngoma zake tu zote tu ni kali kusema ukweli.
tunataka listeners, man.
Ish bana
We can't just go and drop
Eh?
bana.
something.
No, I'm not saying I'm not saying we throw shade, but I'm just saying let's give credit where
No, it's true. It's very true. Yeah. Tell it as it is.
Where it's deserved, yeah.
it's due.
Yeah.
Like, you can like oranges without disliking apples, sindio?
Right. Right.
You can just prefer oranges without disliking apples, sindio?
True. Right.
So in my opinion ni besides hiyo yenye unasifu ni kali, eka pia zingine, isikuwe tu there's so many of us.
Right. You've been behind the desk.
Yeah.
Was it easy for you to kind of like just say like I don't feel this track at all, but I'm gonna play it for you guys?
Maybe that's why I'm not behind the desk anymore. Maybe I said maybe.
The hypocrisy of it all.
I said maybe, but unajua tuko hapa ku preach good vibes nini,
Maybe, uh-huh. Yeah.
kuleta positivity na ku uplift each other nini.
Right.
So I'm not saying we throw shade. I'm just saying let's put out alternatives to what we already deem or perceive as, you get, because for every Khaligraph there's like another 10 guys who are equally as good, unanipata?
Right. Right. Mm.
Na haitapunguzia Khaligraph anything if you try and seek them out and unanipata?
Mm. Mm.
It won't make Khaligraph any smaller, unaniget?
No, it's true. 100%.
Probably it'll even grow him because place penye yuko itakuwa a bit more vibrant nini nini. At least ata feel the hit kidogo, ache kudrop mangoma zina, unaniget?
Mm. Yeah.
So the more the merrier, man.
It ups people's game a little bit as well.
Yeah, the more the merrier.
Alafu actually tunaweza sema Kenya jafika point ya kusema nani ndio best of best. Tuko ile point ya kusikiza everybody, alafu tu hiyo energy we take it in, alafu tuanze kusema ngaje hii beach, hey, wase sound hivi, South B wase sound hivi, nani wase sound hivi.
Right. Mm.
So when tukitaka kujua nani ndio nani, you don't just say from outside.
Mm-hmm. Right.
Ni watu wakutane kwa stage, watu waanze kubattle hiyo kitu out, kwa sababu ya kitu moja. Kenya watu ni wa sensitive, too sensitive.
Mm.
When you call somebody out, the first thing atasema unaona ni hater. No. Ronaldo na Messi, kila mtu alikuwa dunia alikuwa anajua ni beef, na kila mtu alikuwa anangoja nini kuwaona kwa stage moja.
Mm.
Do you know after World Cup what happened?
Mm. Mm.
Si nani amesainiwa Riyadh, si ndio? Na Messi PSG, si ndio? Do you know they had a game? Na hiyo game kila mtu aliona. Walipatana walikuwa wanasema wamepatana for the final time, juu sasa league zimechange, but hiyo game iliwatchiwa na so many many people in the world. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wanafaa kupatana, wakutane ndio wajue nani who's the best player. Na guess what, hiyo game kila mtu alifunga, everybody scored.
Right.
Na wakakuwa wako neutral kwa kila kitu. So Kenya kuna open space ya let's compete now. Mimi ukaniuliza tunaweza ka Hart the Band na tuweke na Sauti Sol tuone hapa nani mkali, unaweza shangaa. Sometimes maybe tuna hype Sauti Sol too much, sometimes tuna hype Hart the Band too much.
Yeah.
Sometimes we are just pouring too much things into people who cannot maybe even kufikisha mahali popote ama kutuelevate mahali popote. But for now Kenya kila mtu ni king. Kwa nini? Kila mtu anakata shamba yake pali yako. Your competition bado haijafika ile ya kuthrive is good. At least nione Mero anadu hivi, A Town anadu hivi, Jirongi anadu hivi. As in unacheki too much competition inafanyanga creativity na grow in a good way.
True.
That's why kila mtu ni king pali yako. That's why kila mtu kwa sababu ni mzee atakwambia, mimi hakuna mtu ananitoboa hapa Nairobi. Atasema Kenya, atasema Africa, atasema kwa sababu ni Kenya is still young. But for example, hata whatever Khaligraph was trying to do is the same thing. Bro, tokeni hizi box ndogo ndogo tuanze ku cultivate line yetu, tuanze kubeef na watu wako Nigeria, watu wako South Africa. Why? That's the only way tuanza kusikizwa na ndio watu wataanza kujua haya, huku hivi ndio kuna mziki, huku ndio watu wanadu kitu. Na sita kudanganya. I will not lie to you. In Africa, hip hop pali wasi wana rap. Unaona SA na Kenya ndio I think ndio watu wamefungukiwa na hip hop na TZ. You see those three countries. Mimi nimekula round hizi places kadhaa, nimecheki hizo mashughuli, lakini unacheki hizo three places. Na Kenya ndio wanajonga itatuanga the best rappers. Na Kenya ndio iko na the best rap actually Africa. Kwanza kina Cassper wenyewe wakataka Cland Kenya walikuwa wanasema wenyewe.
Yeah.
Nitaje nisitaje? Walikuwa wanasema wenyewe nyiwa sio uko fulani wenyewe mko on point. Mpaka unaona anatishika mpaka kuja mangoma. Ukienda wasi wa TZ, wote watakwambia unacheki wase, ndio tunaenda. But we don't call ourselves kings kwa sababu ya nini? There's still a lot of space. Kenya tuko how many? Kenya tuko 50 million. How many rappers are there? Hata hawajafika 1000. Na industry hata haijafika 10,000.
But I think what you and Kayvo are saying is true. There needs to be a need for open dialogue where we can actually say it as it is and not just hype for the sake of hyping.
No.
And actually just because we need to, everybody's like, too much bongo, whoa, what? I mean, you just guys are just not feeling what you're putting out. So for sure, those open conversations need to happen.
Do you know motto ya hip hop ilikuwa gani? That's debatable.
That's debatable.
Why? Because if you don't debate, you won't know the direction of things.
All right.
Everybody atakuwa anasema hii ndio hii, hii ndio hii. But if you debate, you're on point in everything.
On that note, we need to get back to the music and come and finish off with Kayvo.
Ill wit.
We got DJ Ishmo already ready.
Yeah.
He's already over there like this.
Ready, ready made.
Ready. Ready made.
Yeah, Jirongi is giving you paragraphs here.
Yeah, I'm telling you, I'm seeing you guys over there, over there on YouTube just writing down notes.
Ill wit. Yeah, escape voice.
But yes, we'll get back to the music
Yeah.
Ill wit.
with DJ Ishmael, and then when we come back, we'll finish up with Kayvo KForce right here on The Vault, and keep your comments coming in.
Yeah, escape voice. Ill wit.
For sure, we'll read them out.
Yeah, escape voice.
All right, let's get back into the music.
Ill wit. Yeah, escape voice. Ill wit. Yeah, escape voice. Ill wit. Yeah, escape voice. Ill wit. Jiganji on this one. Sniper, crazy beat, my nigga. Champagne zikipop, nasikia kick na snare zikidrop. So much hate within me ikikrop. Yeah, so much pain ikigrow. Where will I go? Heart yangu ikistop. Nikifika the end of the Ill Wit show. All I know, I gotta make this dough. Get these checks and just take it slow. Yeah, escape voice. Ill wit. Jiganji on this one. Sniper, crazy beat, my nigga. Champagne zikipop, nasikia kick na snare zikidrop. So much hate within me ikikrop. Yeah, so much pain ikigrow. Where will I go? Heart yangu ikistop. Nikifika the end of the Ill Wit show. All I know, I gotta make this dough. Get these checks and just take it slow. Dear Lord, please bless me more. Give me the shine and just let me glow. Detonate me and just let me blow. Pass me the mic and just let me flow. Haters, you can't stop me, so let me go. If you think you can kill me, then let me know. Let's face off and let the best live on. Bless me top. Ka hip hop ni Vatican, then make me pop. Life yangu ni movie, sinanga season. Marapa wakispit wanani piss off, hawawezi rap na wafanya wana keep off. Hip hop si halisi kama siko. Sinanga season, marapa wakispit wanani piss off, hawawezi rap na wafanya wana keep off.
Hip hop si halisi kama siko. So much thinking, me na pass time. I feel like I already saw my last night. Inside me, I feel as cold as ice. So many niggas that trying to block my shine. Love lost, but I still toss that dice. Life is a gamble, get that right. Off the dark times, I'm on the bright side. Off the pain, I'm on the fun times. My hater, na wafanya wana subside, na wapeleka chini, wana capsize. Nikitokea wanabaki wako tongue tied. Nikispit na waacha wako surprise. MCs ati bado wana try kurhyme, wana try kurise. But still I'm the ultimate high. Above me is only the most high. Yeah. Life yangu ni movie, sinanga season, marapa wakispit wanani piss off, hawaezi rap na wafanya wana keep up. Hip hop si halisi kama siko, sinanga season, marapa wakispit.
Yeah, mimi niko ready for game, nimedunga manati kianda cover kama Illuminati. Si walisema hawa tu mabati wana magalchi ndo wako rasti. Mimi ni heavyweight kuliko Wangila, so in kama movie ya Elite Killers. De Niro na mindo hero, mziki ni dopo ni tagedila Godzilla, mimi ni katapila, niko kwa lami ndavunja mapilas. Elite Killers ni voodoo sela, saka mahela, keze mabaz nika niko jela, kere miti, hii ni kamiti, watachora saba kama majiji. Mziki ndo bichi, kani nilipotea mi protocol, mziki ndo right, conjugal ni headbang ndo tunakanga, uliza mambanga, hii ni shamata hawa madevo kidunga maprada, mimi niko kwa lada juu ya madegaga ndo hawanipati, mimi niko nambana ndo mimi na flow nikani kotana munga sana kwa hisa na mimi ni mamba nite kipro prana kwa marathon ni hip hop plana sprints ni ya game, so watadhani ni mimi nacheza gagana ni ma ass and holes na mimi simaanishi team ya Ghana.
Should we buck on them? For sure we buck on them. Should we bang on them? For sure we head bang 'em. Still banging. Put you niggas on the set, nigga, bang bang. Put you niggas in the hood, nigga, bang bang. All my niggas on the side, nigga, bang bang. Throw your hoods in the sky, nigga, bang bang, bang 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 bang.
Yeah. If a fine girls is playing, then I guess I come from the naive world of shame. A roughneck's a bad man in a wide world of slang. Handcuffs ni my chain, juu pingu ni plain. Tukikimbizwa na crown juu kwetu ni game. Na madem wenye akili wanatupa two brain. Tunamwaga tu mistari, man, a lion raw ain't tame. No pain, no gain. I blow big to maintain. Train like a survivor, like MacGyver became. Competition is lame, fam, I'm trying to explain, to educate and entertain. You can just call me different, all these other cats the same. Headbanging campaign, you can call it bang bang.
This is a stick up and banging your chick up a six pack and tusk. I'm doing my sit ups. These niggas ain't spitting, they just got the hiccups. We moving that weight like double cap pickups. You little boys better move over. This ain't no luxury rap, no 5 stars and no chauffeur. This is grab your cat music. If you don't, then it's over. This ain't no cocaine rap, no bling and no rover. Matter of fact, headbangers back and we here to take over. The industry stiff, I'm about to stretch it out like yoga. They put my foot down on these clowns until they feeling my soul, bro. This is Kenya K rap straight up with no soda. Yeah, that's what it is. Yeah, that headbanging, headbang, bang, bang, banging.
Should we buck on them? Should we buck on them? Should we bang
bang, headbang, bang, bang, banging.
Should we buck on them? Should we buck on them?
Mina like chapa vile wo like chapa. Nilizipeleka bank lakini sana withdraw, sababu bank ndio zile zina sponsanga war. Wanataka usign hapo kisha ujaze forms, wakupatie loans kisha udai more. Machecks na machecks na machecks galore, inches 64 za plasma kwenye wall, mademkate mimo red carpet kwenye floor. Eti wanipe mortgage ili niwe na home, wakani offer mortgage huku nikiperform. Hii maisha ni ya lights, ma mic na ma devices, machupa ni za vice, design ni ya my life is. Squeezy wasanii wako fishi kama Pisces, wanaamini ISO, wanaabudu ISIS, wanataka ma Chryslers na kuna sacrifices. Maisha ni baricho roti, wote tuna choices. Wale in the middle wame age na ma crisis, wengine wako chini ni maskini bila voices, na wale wako juu ni madonge rama. Hiyo si ni pyramid symbol ya evil forces, na jicho katikati ni la tatu ya subconscious, na mic nimeweka kwa stand fimbo ya Moses. Washington kuna Obelix, labda ulize Asterix, more fire mina burn them ni kama
Niko busy sikatai, nimerudi na sipotee. Utaudhi ukija uchi nina bibi so babaye, hapo ufiki baadaye, niko fiti usishangae. Hai ndio vile mimi sipo, niko low, niko simple, wako slow, shinda kripo penye do, mimi nipo hapo ndipo mchanganyiko watu people. Ni wapi hip hop ilidai, mimi nizikwe nayo, jukani flow ninayo, jua na opa nayo, unaweza songa nayo, iwe mbele ama nyuma, pia juu na katikati, bila ndula pati pati, jua mbele tunasonga, jua na bendo lova kama bitch na mashoga. Of course naweza tema mpaka jiji jae mate, of course utanisema na ujinge wapakate, mapozi na nipenda so kipenda nipe mate, kataa
Jikate rudia ndio nipate kwa haraka, jiachie, wasiotaka waishie, ama vipi? Ama vipi? Waishie, waishie kwa haraka, jiachie, wasiotaka waishie, ama vipi? Ama vipi? Waishie, waishie.
Puliza vuvuzela kwa machizi na masela, puliza vuvuzela kwa machizi na masela, we puliza vuvuzela kwa machizi na masela, puliza vuvuzela kwa machizi na masela, we puliza vuvuzela kwa machizi na masela, puliza vuvuzela kwa machizi na masela, we puliza vuvuzela kwa machizi na masela, puliza vuvuzela kwa machizi na masela.
Story ni long, naandikia song, naambia inshallah, maana penye nimefika ni jaja upendo wa nafsi kati ya nani ni nani. Nilichagua mziki, mziki ukaletwa na marafiki, na marafiki wanaopenda mziki, ndo sisi hatulali tunakesha juu ya mziki. Ayo one day yes itakuja kutufariji, dizi achilia binti
Hapo vipi?
sasa fiti. Safari ya mziki tuko wengi, ila imani yako ino inamata. Kazana kazana mwanangu, si utapata, na usiachie hapa. Na kama basi uzushi mziki kwangu juzi, na nikiwa na mawazo inanipa utunzi, na nikigaga na upa sitakula wali mkavu.
Mziki imekuwa safari mrefu, mziki imekuwa safari mrefu. Mziki, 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 mziki. Mziki imefanya nijuane na watu wengi, mziki imefanya nijuane na watu wengi.
Mr. Cable wapi booster, nipe microphone made in China. Niroka wawase hadi state kuwe molten, hadi codes kuwe broken, ama basi kuwe open. List of all my worries ni kuchoke, impossible kudrop my vocals, metaphors, meta brass jazz. Show ya Maynard Ferguson, nimewacha classy class ina fast. Wanasikiza hip hop wakijidai, wana feel wame trip off, lakini wana tap to fit juu hii style iko on point. Symphony ime harmonize different lines, wana think na emotion, the only way unaweza grasp it task at hand. To sing task and I take at heart. I did to cross the line to break my barriers, to blaze sublime truth in time, tuna share all we have. Unakumbuka kina K-Swiss.
Wamekuwa wakiuliza kwenye sisi tumetoka, tumetoka mbali na bado si tunasonga, yani mbali sana hata kuliko Joronga. Wengi wamebonga, wengine wakatutoka. Mziki kwangu mboka na wamekuwa wakiuliza kwenye sisi tumetoka, tumetoka mbali na bado si tunasonga, yani mbali sana hata kuliko Joronga. Wengi wamebonga, wengine wakatutoka. Mziki kwangu mboka, nayo mi naomoka. Huwezi nisoma, labda usikize yangu ngoma, na ukinisoma usiende huko kuchoma. Mziki sitakoma, kwa mistari mi ni bola.
Tangu kale nimebaki na furahi kwenye mic na kalamu ya usanii. Flashback nikianza hii safari kumaliza mishumaa na mistari. Hali yangu kwa zao misingejali, yanipata kitandani misilali. Flashback nikianza hii safari kumaliza mishumaa na mistari.
Nikipull up, rewind, select the hindi yo jani safari ya sanaa kwenye beehive nikivisha asali asili ya kwanza nikianza bila assistance for instance walikaa mbali hii social distance
Marco, hivyo unajua kwa nini yani mimi huwa inabidi tu nirekodi track kali? Ni kwa sababu yani hata kama ikitokea kwa bahati mbaya ikabuma kwenye media, unajua naongelea radio hapa na vitu kama hivyo, yani mi binafsi enjoy kuwa naisikiliza nikiwa nimechill ghetto, kwa sababu yani kuna washikaji zangu ambao mimi ni wasanii, yani umeelewa eh?
ni fighter mini rebel na cause nikistep na hiforce wako juu ya tipitos nimekuwa na ma friendly foes wamekam wamego nimelearn nimegrow nimegather nimenow
Nishaona na rekodi track mbovu, yani track ni mbovu kiasi kwamba hata wenyewe inawapa uvivu kuisikiliza.
the past.
Nite Ngoshi the Don, nite Mwanza Mwanza love me or leave me alone, na kipakazo naposema komi nami simono kujitandaza juu ya kitanda hiki cha mziki gwiji utanishangaza, wanakosha masikio naposikia hizi ladha inawachosha, navyohit redioni nyomi najaza mashabiki zaidi ya milioni hadi wa kusaza da TMK Ilala na ndono namjua Mwanza mba mebes na hip hop kama Saigono za vara kwanza na inamlipa kama scratches na Bonny Love Jibaba homie na keep on top MC slash hustler kwenye hip neka hop kisha naiteka kimafia chap chap non-stop hits jewo utabaki jeans navyo zi drop my cheese chicks wanafagia tam kama lollipop rhymes nazoshusha situmii kalamu kichwani hapo hapo natungia natumia ufahamu haifanyi maisha kwa shuja naangalia angani naona amani na niambia dereva nitabeba msalaba begani usukani nikiwachia.
Niite Ngosha the Don au Mwanza Mwanza au Mwana Malundi.
Nadhani paka lipo Dream Hip Hop wanapagawa na baadhi ya mambo nayoyajua pia naweza kufanya mpaka madawa yanaugua wanapagawa na nyimbo ngumu wa team Beatles, achana na Power Windows.
Wantete va Tanzania.
Nilipotoka mbali na naheshimu nilipo, sikuwa na muhimu kivyo steams kanipe elimu ya biko kimandiko kimistari fans wana scream kirap, sikuamini kama nazali paka nilipo Dream Hip Hop wanapagawa na baadhi ya mambo nayoyajua pia naweza kufanya mpaka madawa yanaugua wanapagawa na nyimbo ngumu wa team Beatles, achana na Power Windows, sijui rims za dimples aleti pingu mshiko star ish simple sanaa iko hivyo sometimes ukataa kukaa ulipo. Wanaodharau kujiletea matatizo hawajui kama dau pendelea kukuona hivyo. Bonge la star, donge la njaa, hauna kitu. Jikombe uongo limtaa kuone hauna ishu. Kishindo kujiandaa, jiandae kushindwa. Mjinga utacho na shangaa kumuona Martin Kadinda. Usmati anaotinga majumba mandinga ya Bwana Almas, Jay-Z track za harakati ni ujinga? Hapana, nguvu ya mamba ni maji na umaarufu au kutamba kushika namba ni bati. So kipaji kakubanda ti unachana kigumu, kisa track ikivuma sana kwenye chate idumu. Amani kwa Chachage na Makwado Sokulia. Baba asante kwa utafiti na zadi almasi bandia. Nyumbani nasikiliza dunia sasa, marijani najiuliza tarith nini kwa imani shakwisha tangu zamani, labda kubisha na wakitisha na jami, nasikitisha napojua na leo kupigisha jirani. Pole maproso, jumuchumi umefanya umetubu, wazee wauni hadi so way back before Sugu, taifa la kondoo kuendeshwa na serikali ya dubu na mbwa mwitu wenye siri ili bepari umwabudu kimakama kiserikali kidini umsujudu. Huo ni utumwa pia unafanya vijana naumia, tunaishia kufia mabatani kama nzi ndani ya glasi ya bia.
Siri ya mtungi haijuwae kata, komaa kaza kisha utapata. Siri ya mtungi haijuwae kata, komaa kaza kisha utapata. Siri ya mchezo naijua mimi tu na hakuna mwingine. Siri ya mchezo naijua mimi tu na hakuna mwingine.
Yo, madogo wakituelewa tasaidia sana, wakikosolewa vigogo njia itapatikana. Tulia mbogo, ghasia zitoungana, siasa imejaa mazogo, mikasa ya kutoelewana, anasa ya hongo, wachache kufaidishana, darasa ubongo, sikache kuelezana, uheshimiwe ukweli, wote tutaelewana, zipigwe vita kejeli, sote tutaheshimiana, tujenge nguvu kazi, tuondoe lawama, acheni unazi, tukutu hauna maana, situkane kazi, utu ubebe dhamana, dunia ya utandawazi, thubutu iwe amana, watoto wasiolelewa vyema kuwatazama, wanawake wakionewa si sawa, ni akina mama, usidharau ulipotokea, sawa ulivyobana na udau ukinogewa, chawa watokosekana, eleza ungwana sana uje patikana. Hizi si zama za kupondea, wanachofanya wana wanaojitolea bila ya kudanganya, kubanwa amezoea, ila na kukabana, vizuizi wanatwekea, fikra zisizo chanya, machizi na watetea, wamekosa cha kufanya, ujasiri huni eti kosa kukanya jamii kiushairi, akili tunapishana, tafsiri ya jana ni kilema kusauliana, maadili ya maana ni vyema kuelimishana.
Yo, Faraja Records, Killing Bell.
Nachofanya kwao wanapinga kiridhishi, tunapojichanganya nao wajinga sisi. Tunachofanya kwao wanapinga kiridhishi, tunapojichanganya nao wajinga sisi.
Utu kwao hamna, ujinga hasara, nyendo zao kupuna, ubingwa wamekosa jala, matendo yao yamenuna, wanapinga busara, magendo wanayavuna, mandinga na biashara, ukarimu wao wa vitu kila siku, mwenye nacho anatawala, kuwa macho unalala mchana mpaka usiku, hakuna kitu ambacho hakina madhara, fitina ufukara, hekima kwenye msitu, kuna mbwa mwitu, dunia bovu tambara, itichovu inashinda imara, uovu wao kafara kwa kila ishara, wanachotaka sikijui, rafiki amekuwa chui, adui hao mgundui, chako chake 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 zake kala, hakui kwa papara, kwake auambui, asubuhi hata upatwe na msala, kamatwe na ndala, chake auchukui, bedui mara tambe mara kwa mara, badala apange maswala, roho hatununui, fanya sala ugange na majalala, jipange na soma siara, roho hatununui, fanya sala ugange na majalala, jipange na soma siara.
Alenumba alinipa mdomo hivyo na haki kuongea, ni bahati motea safi kamwe siachi kuishare. I'm taking the fair, trust me, what happened can care. Na unatachu sema mshikaji uko smart upstairs, usiache kuongea, usiache wewe ni charge una spare, kipaji kangwea, papaji kabahatela gea, flag pepea, litaji zaidi ya maji na mmea, likwaja mwache hadi mshikaji ulaji wa drugs kamzoea. Tunamoka ili kusafiri kisia, ukofoka pia kichoko kaisikia wezi.
Batokūbutaga magūlū bakūseke kūlwanguno ya kūlema boko bene. Balīlemeja mbango jako dūhū ūdime kūpandīka shikolo. Na hangī Batokūbutaga magūlū nhale kūseke kūlwanguno ya kūlema boko bene. Balīlemeja mbango jako dūhū.
Alenumba alinipa mdomo hivyo na haki kuongea, motea safi kamwe I'm taking trust me, what happened here.
Hangī nhale.
Na unasema uko upstairs kuongea, usiache wewe ni charge una kangwea, papaji kabahatela gea pepea, litaji zaidi ya maji na mmea, kwaja mdomo hadi mshikaji ulaji wa drugs kamzoea. Tunamoka ili kusafiri kisia, ukofoka pia kichoko kaisikia wezi toka au kitosa kuingia. Kinachochosha nia kosa ulichokiota patia kwa chota kisia na sota je inatosha fidia. Shibe mdawa ilazi njia sababu mganga yuko juu. Na fry about the down kumuona star na lamba miguu. Aseni taji simuhitaji kama smacha jazinzi bandido kama tosi spigi goti ka PNC. Hakuna mbaya kosi labda zizi kwa DNG yangu self esteem haitoki ka ripoti za TMZ. Na izui sile mkate kwa kofia kiungulia na UMC unachu unaangalia kafidelia ka Bruce Lee karate mtatupigia taishia na sito sito kusema asante kwa sifia kunisaidia. Washikaji baadhi wana haki ya kuipressure medula, wako radhi kupa pombe na so pesa ya kula. Naona vyura kama snura sura muni haina kwele masala vala suti mtaani nyumbani kunguni tu. Kwa magonjwa yanayotibika tunapoteza maisha ruma. Tachanga kwenye msiba ukifa hawajali ukiumwa, au wanaweza kaisi umekufa kwa kukutwa umezirai. Usipostuka Afrika unaweza kuzikwa ukiwa hai.
Sikio la kiziwi. Saluti. Yo.
Haumui chura kwa kumtupa ndani ya maji
Heri hailipiwi, ukweli haukimbiwi, kejeli hazijibiwi, utapeli hautapeliwi, adhabu haiadhibiwi, adabu haiheshimiwi, mababu hawatiwi, vilabu hawapakaziwi, haramu haisingiziwi, kalamu hazifaidiwi, nidhamu haitambuliwi, timamu haithaminiwi, michango haichangiwi, mpango haupanguliwi, milango haifunguliwi, kikango hakikangiwi, maficho hayafichuliwi, kilicho hakitambuliwi, miiko haifuatiliwi, kijiko kamwe hakiliwi, ajira haiajiriwi, asili haipangiwi, dira haizuiwi, fadhila haifadhiliwi, takacho hakiwi, kifuatacho kitendawili, macho yakadiriwi, ulicho nacho hakiibiwi, chanzo hakianzishiwi, mawazo hayazuiwi, mkazo haukaziwi, tangazo halitangaziwi. Sikio la kiziwi. Saluti. Yo.
You are listening to DJ Ishmael.
Heri hailipiwi, ukweli haukimbiwi, kejeli hazijibiwi, utapeli hautapeliwi, adhabu haiadhibiwi, adabu haiheshimiwi, mababu hawasauliwi, vigago hawapakaziwi, haramu haisingiziwi, kalamu hazifaidiwi, nidhamu haitambuliwi, timamu haithaminiwi, michango haichangiwi, mpango haupanguliwi, milango haifunguliwi, kikango hakikangiwi, maficho
Itakuwa the day.
And we're back.
hayafichuliwi, kilicho hakitambuliwi.
Oh man, amazing conversations even off air. We should just be recording all of it.
Bana.
Yo.
It's taking us back. But yes, oh man, it's been awesome having you in studio, Kayvo, and for meeting you finally. Finally, we meet in person. Of course, we've been having the show also with Jirongi Matigari, who could just answering the phone. I'm telling you, we're going to be over here just to go just putting a jam waiting.
Unajua mimi karibu ni klampiwe hapo nje.
Hey, man, say, who just tell the system now. No, no, no.
Alafu bwana, okay, but hiyo na risk.
Sakaja anafaa unde parking ya wasanii.
Yeah, but
Wasanii, manze.
Huyu jamaa hadi alikuwa msanii.
I know, but can I say something?
Tell just here in this building.
Hadi alikuwa msanii.
But can I also say something?
Manze.
Equality imaanishi ati kuna special category ama kitu kama hiyo.
Treatment.
Unaona venye kuna kwanga
Sisi wote equality ama vipi?
Lakini unajua wasanii wana struggle, manze.
cheki. Wasanii ni essential services.
Kila mtu ana struggle.
Essential services.
Eh, no, but I hate that narrative.
But everybody struggle.
Eh?
Yeah, everybody struggle.
Wasanii cheki bro.
Eh, wasanii wana struggle. I hate that narrative.
Wasanii ni essential services kwa sababu unaona anyone who helps your mental health ni msee mwenye ni unajua kuna watoi wenye they'd probably be up to some shit right now if they weren't listening to Wakadinali.
Eh, that's true. Yeah, that's true.
Unanipata?
That's true.
Badala ya kwenda kuifanya wanaisikia tu wanairap alafu inawa nice alafu inaishia hapo.
Inaishia hapo.
Ama ni aje?
Ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Si ndio? So music art inafaa kuwa ni essential service.
Hivyo. Hivyo Kwa hiyo story, so ile time tulikuwa tunabonga pia,
No, it's true.
Yeah.
tukaongea, ulikuwa unaniambia kuhusu vile pia ma youth man siku hizi a lot of progress, program unadu mtaani ama kila place una go kuteach ama kudo whatever unadu, si ndio?
Yeah.
Pia una try pia kueducate. Apart from educating, kuna vile uko concerned na vile unaona ma youth man wana go through yani kuna hiyo unaona, yani as in kuna vile hizo I mean,
Uko right, uko right. Hata wacha tu ni digress kiasi. Nimeget your point. Tulikuwa tunaongea behind the scenes hiyo.
bro, yeah bro.
But I think I even told you at some point that this thing, this
Mini gadget.
hii something ni gift mostly, but hatutaki ku accept that mali kuna kuanga na gifts, kuna kuanga pia na curses.
Mm. True.
Unanipata? So hii something ni poa because ina kuconnect, ina kuenlighten, like it doesn't matter where you are in the world, nini nini, but pia you get to assert some beliefs zenye uko nazo that are not necessarily like they don't go along with community guidelines, but once you have this thing, it convinces you that it's fine.
Mm. Right. Mm.
Hey, there are guys who think like me and it's not wrong. Maybe you're into porn, unapenda kuwatch ngwati sana, you know that's a vice, but ukiingia online ina normalize mpaka inakwambia ni aje, ah, in kawaida, normal heterosexual males, they watch this thing, even females, nini nini, this is kawaida, unaona?
Mm. Mm. Mm.
So there's always your people somewhere
Mm.
according to this thing.
Yeah.
So unfortunately watoi wana learn defiance.
Mm.
Unacheki huku hivi siku hizi manzee, unaweza ambia mtoi hata mdogo manzee, like me, I have a son and it worries me that kuna kiburi fulani yenye we unathink hata itoki shule, imagine, hata itoki.
Mm. Mm.
So the more we ako na tablet yake hapo ana watching his thing, he gets to adapt other cultures.
Right.
Ama na rap aje? Kwani rap iliundwa hata Kibera kweli, bro?
Mm.
Si tumekuwa tukisikiza kutoka Brooklyn huko
Mm.
Yeah.
nini na tukuwa na internet.
Mm. Mm.
So saa hii venye wako na internet, saa hii tuko na internet, now kids are normalizing being gay like it's normal.
How did we get the access? Right.
Wako in high school and guys are saying, "Ah, wachana now, that's what makes them happy." Unacheki? So like it comes with na unacheki wase wengi, maparents wengi siku hizi wako busy, man.
Indoctrination.
Tunaona mi niko hapa, probably Ish is also here, his wife is somewhere else, like the kids are no mostly at school or with the cyber nanny.
Right. Yeah. On the phone. That's true. Phone. That's true.
You know, the cyber nanny.
The cyber nanny. That's right.
Unashika, eh. So tuko hapo hivyo, tumewachia wana navigate life by themselves.
That's true.
If they are young men, they are learning how to be young men by themselves, unanicheki?
Right. Right. Right.
So manze, in the end, unajua afadhali sisi,
Mairo.
Meditate on the words.
me when I was growing up, my mom's biggest fear nikiwa huko hivyo Kibera, alikuwanga tu akinionanga tu manzee na wale wase wa pale DC, alikuwanga tu ananiambia, "Shit, aki manzee," hadi ananiombea hataki nikuwe mwizi.
Mm.
Unashika?
Mm.
Anasema, "Gai, yake hao vijana naonanga nao Kevo, usi ule brother yake aliuawa, sasa ni nini aki Kevin anafanya nao watu ni waizi?"
Wow. Yeah.
Haya, that was her biggest fear. That was then.
Yeah. Yeah.
Right now, me, unfortunately or fortunately, I got to toka mtaani, so I visit my aunts, narudingi huko hivyo kwao.
Yeah.
They have different concerns for the boys.
Yeah.
They don't care about them being thugs as much as they care about them not being gay and kufanya tu ma vitu fulani fulani hapo, mademu wana hold hands, nini nini. Si imetoka wapi hiyo? No one holds hands in the hood.
But the society's Society has been so messed up that, even just, the aspect of people, changing their lifestyles also just came from guys who are so wounded from things that happened to them in the past.
No one holds hands in the hood.
It's literally just become generational and then yes, it would be seen as a lifestyle, but I think COVID brought out one thing. Guys are really abusing each other at home.
Wacha tu,
So you need to look at your parents, you need to look at your aunties and your uncles.
wacha tu, wacha tu.
Like I can't even let my sons go for sleepovers, even if they were close to me as how.
Never, never.
Never.
Yeah, because you never know what will be in that house.
No camping, no nothing.
Nothing.
Watu wanakaa kwa keja.
Nothing. Nothing. Yeah.
Kuna
Yeah. So the best thing you just even like I have to speak to my 5-year-old about sex now because things have become crazy.
unashika manze na venye ni mdogo.
Yeah. So as much as like, yeah, guys will be like, the gayism, blah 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 blah. Look at what is happening in your
So unaona
No,
people's home.
ushaisikia wakisema you can't miss what you don't know.
si biashara ya people's home.
Mm, mm,
Unashika? So venye ama bro wetu wadogo defiance yao ni mingi ni because wana get kuona kitu fulani alafu wanafeel hiyo kitu hao hawezi access.
mm.
Unanipata? So they get to see how other cultures treat their young people.
That's true.
Unanipata? Na kwa culture zingine kaza huko Mayolo unapata wanacheza na hao watoto bana.
That's true. We were closed off.
Watu wanafaa kupigwa kofi manze, wanapelekwa therapy.
Akina Balenciaga kwanza. Unajua even actually
Unasikia?
That's true.
Watu wanafaa kupigwa bare,
you saw even what Balenciaga was so
Mm.
wanapelekwa therapy.
ulicheki hiyo ngori, ulicheki ngori ya Balenciaga, what they were
It's different now.
Hustle,
trying to
Yeah.
hustle, hustle with kids, eh, man.
normalize, ndio?
The exposure is real.
Okay, Kevo, apart from hiyo, acha Kevo, I have one last question.
That's true.
Yes.
Najua by the time tunatoka hapa na kila kitu, kuna kitu nilibaya asubuhi tu niliamka, I think nikiwa tu mavitu zangu ma whatever spirit zangu, nikaona tu post tu fulani haikunibamba na haikunibamba kwa sababu ya perspective fulani. Nataka ni phrase hivi. Kevo, nikuulize, to be a dope hip hop, inishike po, to be a dope hip hop artist, you have to be conscious. Okay, unashika kwa hiyo realm ya huyu ni conscious artist, huyu ni rapper. Si kama unanielewa. Wewe out of experience yako ya hip hop, zile wimbo umekutana nazo kwa live, watu wale umekutana nao kwa live.
So I think
So umeshika hiyo realm ya hiyo ya kuitana ndio watu
Conscious music.
I get you.
kujisako ama hizo ako ka bubble ka conscious artist ama kwa realm ya hip hop.
I got you. So here's the thing. Mi hata nimesuffer from hiyo ugonjwa for so long.
Mm,
Unacheki rap mingi ilikuwa inatoka Eastlando.
True that.
Unacheki mi nilikuwa natoka Kibich.
mm,
So unacheki wase walikuwa wakisikia kina G hapa na kina Zaka, walikuwa wanaona ni hardcore rap na ina include inaitwanga wana spill pain, unaniget? Wanaongea about places penye wametoka na obstacles zenye wana have kupitia na venye wana feel as young men na kenye wana expect from maybe from society or from the government.
mm,
Unacheki, fanya mambo wasee wangota fanya mambo kwa wasee tu na hustle now.
mm, mm.
That's normal guys, kawaida guys.
Right.
So but akina Abasa hawakuwanga wana rap juu ya hiyo.
Mm.
True that.
Akina Abasa walikuwa marapa wakanyaga mpaka wanaparara kama Sahara, mavumbi ya Masai Mara, madara de mara kadhaa baada ya sana kama saa kwanza biashara bana. Unacheki, like hao walikuwanga tu like they were just vibing out, na somehow the same same people walikuwa wanasikiza Keishaka na hii rende ingine huku, no, the same same people walikuwa wanasikiza kina K South.
Yeah. Right. Mm, mm. Right. Right.
So me, I believe like in order, hata wewe ukiendaga kubuy ki fruit salad hivi, hauwezi taka salad iko na maembe pekee.
That's true.
True, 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 true.
Yeah. So me, I believe that for you to be a dope artist, you just need to be yourself.
Right.
Unajua kuna msee mwenye maybe him bragging, that's what makes him feel good about himself.
That's true.
Na ni get yana like kuimba mavitu za imaginary man, I just made a million, I'm about to make another one, I just made a billion. Hizo ndo vitu zina nice.
Yeah.
That's where his energy is channeled. Ukimjudge itakuwa unfair because there's more to me than my music.
You know, like I'll even
Unacheki? Because guys like Timida.
yeah.
True that.
Timida is my guy, but I don't fuck with his songs. Yeah, but that's my guy. Check, yeah, for real. There's more to Rongi than all these rants he keeps going on about.
Mm,
Ukikaa na yeye personally, hata uta realize hata ana mambo. Ako tu na unique perspective yenye ni tofauti na yangu, but we can still get on the same page.
mm.
So all this classification that hii ni noma because hii iko na more conscious.
Yeah.
All music is conscious bana. Unajua music yote ni conscious.
True, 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 true.
Yeah.
Hata msee mwenye anaimba juu ya mahaga, he's consciously
They're conscious about that.
He was in a conscious also he was in a conscious state when he was writing it.
interested. Platinum Yeah, exactly.
That's true.
Either he was
So hii mambo ya kusemanga ati Unajua K-Force manze kitambo alikuwanga conscious, alafu siku hizi mi first of all ukitaka tukosane anza kuniambia sijui hardcore ni gani. Juu mi nafanyanga yote. Mi nafanyanga yote. Mi nikisikia venye inanibamba. Ile siku niko kwa studio bro, if I'm feeling nice.
True that.
Yeah.
Huyu msee hata nishaimsikia kiroga na kisape.
True that.
Yeah.
Ama
True that.
That's true.
Yeah, actually, yeah.
nini ulikuwa una feel hiyo siku? So ulikuwa unafikiria, ulikuwa una feel kuchannel your inner Mugikuyu.
Kisabe.
Yeah.
Ito at least so
Yeah. True that.
Like even if you're talking about that, like Talib and Mos Def, known for the most conscious music out there.
kuna Miss Fat Booty.
But he has Miss Fat Booty, Drunk and Hot Girls as well. Like that times they just throw
Yeah.
Yeah.
Bana.
that onto the side and they're just like, you know what, this is what I want to talk about.
So we have a nice time.
Yeah, just have a nice time.
Have a nice time, enjoy your craft.
Even Kama has his conscious music, but there's a time he dropped a party track, I looked at him and I was like, who are you?
Alafu
You know?
huku ni Africa. Na me, I'll just be honest. Hata Rongi hii najua tunaweza debate mpaka next year. But this is what the facts are. First of all, this is Africa. And the reason hip hop artists struggle in Africa is not scientific.
True that.
Ni kitu yenye ni straightforward tu, ni vile wasee people like to overthink it.
Right.
It's It's not just in Kenya that hip hop artists have a hard time.
Ambie.
It's everywhere in Africa. It's because first of all, that boom bap sound.
Right.
Unacheki hiyo that's not part of African rhythm.
Right.
Najua all those historians in America like to say, oh, hizo vitu zili originate from Africa, but that's not it. Let's just be honest.
Right.
African, wewe hata ukiendanga ushago kwenu, ni nini unaonanga bro?
Percussions, my friend.
Yeah.
Unaonanga tum, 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 tum,
Percussions was like,
Nyatiti, nini drums.
tum, tum, tum.
yeah.
Yeah.
Unaniget? So it doesn't resonate well with Africa.
And that's why Nigeria is winning, bro.
In fact, mi naweza toa 10K sahi kwa hii studio, mninemie 5 African drill artists. Hata cameraman 10K, 10K.
Namba.
Niko na walai on guard natoa 10K na msichukue simu, achaneni na simu. Natoa 10K ninemie 5 top African drill artists.
Alafu unajua one thing usual music hata hapa.
Brooklyn Boys.
Africa. Okay, sawa.
Are you there?
Let's keep going. No,
Bro, sorry
Okay, sawa.
let's keep going. Let's
my sister.
I think you're coming for
keep going. No.
Sorry my sister.
me.
No, you're good. You're good.
You know when you say drill,
Right?
You one down, one down.
One down.
but I know, but when you say drill, sorry, wacha ni cut a short history.
Yeah.
When you say drill, you need to go back to the history of drill. What's drill? Kwa sababu kusema drill, tukienda real was drill.
So drill, the reason,
Oh, yeah, the real drill, I know.
Ni kama unaniulizaje, show me a rapper na kill watu na bado ana rap na bado kwa street na bado ana do.
so the reason, so the reason, the reason that hip hop, like the culture in itself, never really sat well with Africans.
For real, that's for me, that's drill.
Unaona hata tukiwa mtaani, wewe ulikuwa ukiambia mother manze una rap, yeye image inakam kwa kichwa yake tu ni kina Snoop na mademu wako na
Mm.
Wako walikuwa wanaita wimbo ya madevil worshiper.
mahaga na manini. Akina mother hiyo ndo kitu tu ilikuwa inakam kwa kichwa yao. You know why? Because that's not our culture. Culture yetu, we frown upon such.
Yeah.
Huko hivyo they make strippers famous. Huko hivi we shame those people vibaya sana. Unasikia?
Bond them.
Tunakonga hapo like so
Yeah.
Maband.
culture yetu si same.
Right.
Culture ya kuglorify violence against women and your brothers and sisters, it's not.
Mm.
Not our culture.
Right.
Unanipata? And then number two, the rhythm.
Hey bro, your perspective hiyo ni noma sana.
And then number two, the rhythm inaendanga hivi, si Afrika wakienda hivi.
Yeah.
Unashika?
Mm.
So which brings me to my point. Unaona reason yenye magenre zingine zu take off in Africa, ka hizo amapiano, sijui afrobeats, sijui all that shit, that bongo flavor, it's because they have African rhythm attached to all those things.
True. Mm.
Unashika?
True that, true that.
Unaona hata dancehall music, hata that's why you think those Jamaicans are stupid. Now they're singing on Afrobeats. Are they dumb? They're like 10,000 miles away from Nigeria, bro.
Hey, wamezi remix.
Na bado wanaziimba hizo
Yeah.
Mpaka wanazi remix.
Afrobeats. So that means those Africans are doing something right.
Mm.
Wewe si unaendaga club, bro?
Yeah, man.
Hata mimi naendaga club courtesy of my sisters and you know all those watu wanapendanga kwenda out, bro.
Mm.
Ukisikia hizo songs za mapiano, bro, it don't even matter what they're saying, bro.
Yeah, just
It
You're just
up and
doesn't matter.
vibing.
Huyo msee anakwanga tu hapo, "Ah, hivi hivi yo, ah, hivi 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 yo."
Mm.
But guess what?
Yeah, man.
The rhythm, vibes, you
Hey, the vibes.
Bro.
can't argue. Unanipata? I swear to God, bro.
Yeah.
In fact, this hii tu ni I'm just putting this out there, manze. Kama una make hip hop music, manze, don't box yourself.
Yeah.
Usikuwe wewe ni that New York nigga. You're not. You're that Kawangware nigga.
Yeah. Uh-huh.
Unaniget? You find out how your people are and customize and integrate.
And represent from there. Mm.
Unanipata? But ukishinda hapo hivyo, we sasa ndo ule msee wa West Coast sasa kuliko kila mtu with the bandanas and shit.
Mm.
It won't work like that. You have to, for real.
Find you, find you, find you.
Hiyo ni real talk.
Right.
Ushaisikia ile song ya Diamond na Nay wa Mitego?
Yeah.
Song fulani inaendaga, hii ni hip hop HIP, sijui hii ni mziki wa aina gani, mara bangi mara matusi, sijui ndo mziki gani.
Yeah. Iki
Ndio hiyo.
And then this other guy says, hey, he responds is like, ah, na hizi wimbo zenu sijui za kuimba,
Response ya. Yeah.
Mm.
sijui you guys are always crying over women.
Women and everything.
Mm.
Why you're men, you're supposed to be like men, why are you always whining over girls? So it's a back and forth. Wase wengi wakikaa down wasikize hiyo wimbo, man, that's a very unique perspective
Ni kali sana.
It is.
and outlook on
On music.
Battle audio.
na imagine it's not on a boom bap beat.
Yeah.
Na ni deadly, hata wase TZ wana like mbaya.
Kali sana. Yeah.
Yeah.
Si ati ni nini.
I'll go and look for it.
Sasa ndo nikasikia nimekuulizaje. Okay, so pia mpaka umeenda more much even deeper kwa sababu ya kitu moja.
Washika, eh. Eh.
Unajua mimi nilikuwa more of sounds conscious. Wewe sasa mpaka umeenda mpaka kwa instrument. Sometimes you don't even have to boom bap, kwa sababu mimi kwa boom bap tukienda boom bap, boom bap tukienda kwa boom bap is a reverse, kwa sababu watu wa reggae, hip hop ilitoka kwa reggae, na kama reggae ilitoka kwa Africa.
Yeah.
So ni kama tunapiga reverse, tumechukua tu hip hop directly.
Yeah, so
So na actually ukienda ku sound ya reggae kidogo, no wonder watu semanga, "Ah, hizo ni sound za dancehall." No, si sound za dancehall.
zi.
Hizo ni ma heartbeat zetu zuku.
In fact, to be honest, African hip hop artists tunakwanga in a very unique position. Ni sisi tu ndo ujia position all the time. Because here's the thing, eh.
Bubbles, bubbles.
Unaona mse kama Mejja, mbona mtakangi tu kukubali that this guy is a hip hop artist?
Mm. Yes.
Ii.
Aya, tuendelee.
Yeah.
Kwani Jua Kali nini anadu?
He's like my little Slick Rick.
Ase wote wana rapingi.
Kali yeah.
He does storytelling so well.
Yeah.
Unaona ase wote ni marapa bana. In fact in
Ni vile walidiscover, walijua tu beat tu poa za kudunda nazo.
Kenya, and here's the thing, and that's why ulikuwa right ukiniambia tunafaa tunurture our young bros, unanipata? So these guys walikuwa wanatuona si tukifanya western rap and we were kids, and it's, instead of pointing the kids in the right direction, hawa wanawaacha tu mnaendelea.
Mm. Mm.
Alafu in the end wanasema, "Ah, hizo zenu ni za majuu." So waambie ni aje vijana, cheki, uko 17, unacheki, we ni Trio Mio sijui, ifanye hivi na hivi, si unaona venye hivi na hivi, because you have more experience, you have
Mm. Right.
True.
more years in the game, nini nini. So na tulikuwa tumeanza poa with gengetone.
Very.
We were, I swear to God, najua na sound ka fala nikisema kenye nasema,
Mm.
No. You don't
No.
but acheni niwaambie, unaona the moment utakuwa kwa club unaimba joro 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 for a whole 3 minutes,
sound. You don't sound actually.
Right.
alafu unasema gengetone ni work, we uko na wazimu.
Mm. You have problems, man.
Si ati ni nini bro, uko na wazimu ama
You got problems. No, that's true.
True that, true that, true that.
I actually was gonna ask you about, what you would tell the young cats, but you've like literally just said it all.
Buda. So the young cats, manze, embrace, embrace, embrace your culture.
True that.
I'm not saying uanze kuvaa sisal na kitenge.
Mm, mm.
I'm just saying embrace mali penye like surroundings zako, wacha hizo ndo zikushape.
Alafu do you.
Embrace your sound, your
Alafu do you.
Just do, si ndio hiyo, uki understand your surroundings, uta maneuver better because you'll never be focused on anyone else.
actual sound. Mm,
And all those gengetone guys, all those guys who died the artistic death, yani manze, man, just come back, come back, rudi kwa
mm. Yep. Yep.
True that.
studio na mwenye una feel unaweza ni hit up pia, tuko na studio, nanipata?
True that. Yeah, man.
Rudini man, rudini. Hata kina Jua Kali wakianza, me I think their songs were shittier than the ones for gengetone, unanipata?
Mm.
Like even the guys for gengetone, see, they're just expressing themselves. Si watoi siku hizi kazi yao ni bangi,
Right.
Yeah.
Mm,
madem,
Mugoka.
Madre.
mogoka,
mm,
Ah, yeah.
madre. Yeah, si hata tuseme tu kweli, Wakadinali is the new gengetone.
Kutoa macho.
No, for real. See, subject matter ni the same, beats no different.
Yeah.
mm.
Yeah.
Ama niko zangu bro?
No.
Yeah, subject matter is exactly the same, the beats is different.
Instrumental is different. Yeah.
Right.
So rudini, Wakadinali hawezi kuwa hapo peke yao, ama ni aje?
Mm.
Rudini, rudini.
I wish Otunga angekuwa around.
Bana, Huh?
Now, let me ask you, what's your current, what, okay.
The Cardinal.
Sasa, what are your current projects?
Yo, RIP.
What are your, I know like you've just come back from hiatus, you've done the thing, you've raised your boy, you say he's in a good age right now.
Cardinal.
So what are you looking to do now?
Yeah, man. Mi unajua sikwangi wale wase wenye wanasemanga vitu wanafanya. Me, I just do them and like I do them in silence until they are
You just do. Tutazipata tu.
Less chatty chatty, more action.
permanent.
Less chatty chatty.
I do them in private and until they become permanent. But kenye na try to do, first of all, na try to ku change the narrative.
Okay.
Unapata like mse ukiambianga mse juu ya Jirongi, mse anajiambianga tu fiatua ua, fiatua ua.
Automatic.
Wewe unajua kwa video pia tu actually.
And that's the first time I was ever on a video.
Oh. Oh, really?
That's the first time. Hey, mpaka nilikonga video ya tape, bro.
I'll go look for it now.
Wewe ushaona video inashutiwa kwa tape?
Kwanza kuna hiyo tape ulikuwa na lazima ui
Video ya tape,
The DV was
upgrade kwa hiyo.
cassette bana.
Sijui ilikuwa inatanguaje.
So
DV tapes as well.
yeah, those two tiny tiny ones for that and shit.
Yeah.
Yeah. So the young guys, manze, we just do you. Na above all, manze, mi ndawambia hizo madrugs, man, hizo madrugs zinakam sana.
Zisare jo.
And then unajua, you can't be an alcoholic and you're 22.
Wache madre.
That's true.
That just darkens your future.
That's true.
Ina sound cliche, but okay.
No, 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 no. You're speaking truth, man. You're speaking truth. You're speaking truth.
That's a point.
Kama unajua, mi I'm one of those guys wenye most of my fans hata wanakuanga ni wasanii. Hata ukikuja kwa page yangu inakuanga ni like my young guys kibao wako like, "Hey man, I like your flow, I like your cadence, man." So if you like all those things, you have to give up one thing. You have to give up the liquor. You're young, uko na all the time in the world.
Right.
Utakuwa mdosi, hata pengine utakuwa unakunywa whisky au utakuwa unakunywa
Top shelf.
Old Scotch.
utakuwa unakunywa zile zinaikwanga huko juu.
Yeah.
Pali yule attendant anakujanga na ngazi.
Yeah.
Anakutolea.
Yeah.
Yeah, so just try and take care of yourself
Mawai.
Yeah.
physically, but most importantly mentally.
Love that.
Na reason yenye nasema mentally ni kwa sababu most young people tunakwanga creative, tunakwanga innovative, na unajua when you enter the creative world, it has more highs, sorry, more lows than highs. And since you have more lows than highs, you can't navigate yourself out of your lows kaa uko sober.
Right. Love it.
Je,
That's really dope.
ukiwa zimeshika sana, utasink deeper tu, manze. And I have even friends who have seen spiral and go down that route and never come back.
Right.
So as long as uko young, manze, uko na chance. You have a second chance, you have a third chance. Take it and use it well, manze, juu zinaishanga, zinaishanga.
Right.
Utafika 30 alafu realize, "Fuck, no more chances.
Yeah.
What is I gonna do?" Yeah, so
Your knees ain't working. Shida ni mingi.
yeah, take your chances right now and make sure they're the right ones.
Like, right. Oh, you're young. Right. No, I think that you're the first person I've ever heard give like that kind of advice when it comes to utaambia wasanii nini. It's for real. Like, get your mind right. When your mind is right, everything else flows.
Wewe umesikia Eric Omondi?
Eh?
Eric Omondi.
Amedu
I'm a fan. Okay.
Ako na ingine mbichi.
amefanya video ingine.
Alafu sasa hii ni ya makato.
So
No, si kato.
Eh,
yes, those were
Ya
wameanza
artists.
Wakristo.
maparagraph hapa.
Yes, sasa now,
Magospel
Amewabon.
finally, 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 because
juu ya nini? Oh.
Kila kitu.
you've opened up your platform and told guys you've already been doing it, but now you're telling guys, listen, hit me up, let's do something together. Where can they find you?
Ingia tu kwa social media yangu. Mi ukini DM sijai lenga.
Okay.
Ukini DM, ukini DM,
You know it's true. Yeah, that's true. Mimi ni witness.
Any witness?
Mimi najua, nataka kutoka mtaa mmoja najua.
Okay.
Eh, hawezi kulenga.
Good stuff.
Ukini DM siwezi kukulia vako.
Yeah.
Just kama uko na challenge, that is.
Yeah.
I'm not saying I can't help the whole world pia, but if you can help yourself, I can help you halfway there.
Everyone, yeah. Right.
But kama umefika mwisho wa mawazo, pia bado tu we figure it out.
Yeah. Great.
Yeah.
Okay, guys, like literally we've gone over time. Thank you so much, Kayvo. It's been
Respect.
Ni juu ya Jirongi, ni juu ya Jirongi.
great having you. But
Yo, respect, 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 respect.
no, today's even gone smoother because you had to go and deal with this car. But yeah.
Respect, respect.
But no, thank you, especially Jirongi, thank you for putting this together as well.
Hey, we kanja.
It's been an amazing, amazing session.
Yo, thank you. Bila wewe hakuna sisi.
Jirongi ni big G, by the way, acha niwaambie. Unacheki mi kama si like wase se.
Yeah.
Juu mi hata the first time I think I met Jirongi, sidhani nilikuwa na rap.
Hiyo time tulimit.
Wallahi tena. Nilikumeet courtesy of one of my cousins alikuwa anaitwa Fahad. Na yeye alikuwanga Fahad alikuwanga almost group wa se.
Yo, chill. Fahad ni kuzo yako.
Na alafu alikuwanga anaona mimi na like hizo mangoma nashindanga tu na Discman. Nikisikiza tu Jay-Z. Sa alikuwanga
I think I remember a guy called Fahad.
Fahad amedo a lot of graffiti, a lot of vitu mob.
So alikuwanga ananipeleka na can I tell you how far back that was?
Eaten a lot of mugoka and
Ndio ujue yenyewe sikuwa na rap. Unajua ni how far?
yeah.
Ni hii time yenyewe kulikuwanga na basi fulani ya namba 42 ilikuwanga inatoka Kibich mpaka D.
Hiyo ndo tulikuwa
There was something like that.
Ushaisikia hiyo?
tunatumia, hiyo ndo tulikuwa tunatumia kwenda
Ushaisikia hiyo bro?
Something like that.
showground.
Ilikuwa inatoka unaona Olympic hapo kwa terminus ya Ulimo hapo
Straight.
Yeah.
hivyo. Ilikuwa inatoka hapo inaenda mpaka D phase
Oh,
Mwisho
5.
yeah.
kwa terminus pia huko.
Like inaenda all the way mpaka kwa terminus huko. Sasa hiyo ndo tulikuwa tunapanda. Hata hiyo time sidhani hata Agano alikuwa anaroga.
Ah, hiyo time hata Agano haikuwa. Hata mimi sikuwa namjua, I don't think hata nilikuwa namjua.
Unacheki sina hata
But nilikuwa najua masizi zake juu tumesoma na masizi zake.
so ile siku nikaenda huko hivyo nikapata wana sijui nani walikuwa wana organize video ya Jirongi hapo hivyo ya Fiatua.
Damn.
Ni Diki ndiye alishoot hiyo video
Ah.
Dick ndo alishoot hiyo video.
ama sasa hiyo time I think sasa Fahad alikuwa
Ilikuwa weird lakini
With Dick Otieno?
anakatia Diki.
sijui anaitangwa nani.
Okay.
Fahad alikuwa anakatia Diki anifanyiange mavida. Juu pia mimi ndio nilikuwa ma freestyle ndo zilikuwa zetu hiyo time.
Lakini Diki alikuwa poa, alikuwa on point.
So kwa mnoma sana man. Alafu alikuwa na put on niggas man. Kwa venye mmeelewana tu nini nini.
A lot.
So this guy is one of my mentors. I'm sure he knows.
I don't think I know.
Yeah.
The only thing mi hujiuliza ni
I think I'm sure he knows.
He's looking surprised.
so kisemanga hivyo, do you know me when I saw mimi nikikuonanga najonga Kevo. Kevo is one of the dopest
Hiyo time manze jo ilikuwa tene.
rappers. I don't know, but I think ulikuwa na rap but chini ya maji, but Fahad alikuwa anatuambia ni aje Kevo Kefos, Kevo Kefos, Kevo Kefos.
Ilikuwa tene.
So sisi tulikuwa tunajuaje Kevo Kefos ni mkaa, alafu naona nikakwambiaje sometimes when watu real wakipatana, you don't have to rap.
So
You don't have to even to rap.
si lazima.
The most important thing exchange to your mind.
Right.
That's the most important. Kwa sababu ya nini?
Just vibe.
Vibe na perspective na energy. That's the most
Yeah man.
That's true.
important thing kwa life. Unajua.
Love it.
Alafu hapo guess what?
But kusema ukweli, everyone that rapped, we used to rap because of guys from Dandora. Let's not even lie. Si ati nini ama nini ama nini.
Origins, man. Origins. That's true. That's true.
Hiyo ni real talk man.
Tena konga strange for real. Kwa sababu sometimes I usually don't know about that.
You should, you should, you should.
Nilikuwa I know I should, but bude hiyo gedha.
Wewe unajua unatoka, unajua uko ndani ya cooking pot.
Nikupewa airplay buda, nikupewa airplay.
You can't smell it.
I know.
You guys, but he knows how to bring guys together.
Yeah, you can't smell it if you're in the pot.
That I'll also give him. He does a good job with that.
Mr. Rongi, Mr. Rongi the organizer.
Yeah.
I'm telling you, whoever, yeah, that's Nini, that phone book of yours will seal it one day.
So unajua.
So, all right, guys, thank you guys so much. Ishmael, always being consistent with those vibes.
Blessed, blessed.
Organizer.
Thank you so much, so much.
Wes tukusaini.
Of course, thank you for joining us as well.
DJ Ishmo.
You take a kit.
Like,
Yes. All right.
Yeah.
Take a kit.
Eh?
Let's get back into the music. We catch each other again for another 2 3 hours next week on The Vault.
Oza, blessed, yo.
What makes you see Ray? I can let me forget.
Yes. Ray.
Call me Spice then.
Yeah.
All right. So, Ishmael, thank you so much. Get back into the music. We'll see you again next week.
DJ Ishmo, the greatest, the fierce, and baddest DJ in the world.
Sikio la kiziwi, sikio la kiziwi, saluti, yo. Heri hailipiwi, ukweli haukimbiwi, kejeli hazijibiwi, utapeli hautapeliwi, adhabu haiadhibiwi, adabu haiheshimiwi, mababu hawasauliwi, vigago hawapakaziwi, haramu haisingiziwi, kalamu hazifaidiwi, nidhamu haitambuliwi, timamu haithaminiwi, michango haichangiwi, mpango haupanguliwi, milango haifunguliwi, kikango hakikangiwi, maficho hayafichuliwi, kilicho hakitambuliwi, miiko haifuatiliwi, kijiko kamwe hakiliwi, ajira haiajiriwi, hasira hazipangiwi, dira haizuiwi, fadhila haifadhiliwi, Takacho akiwi, kifuatacho kitendawili, macho yakadiriwi, ulicho nacho hakiibiwi, chanzo hakianzishiwi, mawazo hayazuiwi, mkazo haukaziwi, tangazo halitangaziwi, adui akabiliwi, asubuhi hainadiwi, iwe ndui haitibiwi, kama ujui hautarajiwi, eti hakimu hahukumiwi, timu ambayo haizibiwi, kuheshimu hauambiwi, mbinu hazipinduliwi, ujuzi haupungukiwi, mtunzi huwatungiwi, wapuuzi hawapuuziwi, mvuvi huwavuliwi, uchungu hauvumiliwi, ukungu hauangaziwi, ndugu huwajaliwi, chungu hakikaliwi, anani asujudiwi, shetani akataliwi, nyumbani hatukubaliwi, mtaani hatuishiwi, subira haisubiriwi, fikra hazivurugiwi. Oh. Kilio hakifiwi, masikio ya kiziwi, takacho hakiwi, kifuatacho kitendawili. Kilio hakifiwi, masikio ya kiziwi, takacho hakiwi, kifuatacho kitendawili. Kilio hakifiwi, masikio ya kiziwi, takacho hakiwi, kifuatacho kitendawili. Kilio hakifiwi, masikio ya kiziwi, takacho hakiwi, kifuatacho kitendawili. Leo silewi na kunywa leo niwe kawaida.
Wamevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani simba. Inapofika usiku wanatry kuniwinda, wanabonga amani, kumbe ndani chuki. Mamluki sishtuki, nishajikoki na pinduki, marejeo ngamani, hivyo wakudhani mimi ni upepo, hivyo ndo nilipita katikati. Hip hop halisi, hip hop haitafariki, hip hop naifanya hata iwe pia alfajiri. Hip hop ka chakula basi kwangu ni fursa, mistari kwenye midula sina budi kuziangusha. Hip hop, hip hop unanipa hope, hip hop, hip hop itanipa dona singo kingo. Hip hop njo mistari mingi kwenye kichwa, nasikia sauti zikiniita. One bullet fanya haraka harakisha, one bullet fanya haraka harakisha.
Cheer. Bino Pupu.
Ati walidhani wanaweza nikaba koko, akakuja kiwa moja akabeba kwa chuom, akakuja na mob, lakini walipata nimeweka mizizi kwa flow.
Yeah, Michael Beto Mbinga.
Siwezi ondokea ngoli kikam na kando na roho ya samurai.
Man used to. Kiutunzi bado ni andanenga uwanjani, fundi anayewaramba chenga kwenye kona sha. Yeah, Michael Beto Mbinga. Zohan. Yeah. Man used to. Yeah, Michael Beto Mbinga. Zohan. Yeah. Man used to. Kiutunzi bado ni andanenga uwanjani, fundi anayewaramba chenga kwenye kona sha, yani kama chemba squad, no retreat no surrender, chama na mogela kutwa street my defender, snitch bad and tender, please niache kwanza ni breathe kali grease bitch ya kiwengwa na hizo baby teeth mteza beef na vinega au ni watusi kwa Kispanish pete ala bienga. You don't need to introduce the king to the music scene. Acha ni chill, ni sip my juice and gin. Wakanda, wakanda mizaji abusive team. So masanja hii ni self esteem ya Mwafrika niliyegoma kuwa ndocha forever. Binu wazifi, unju ni obnoxious omera. Omega ya Genesis, mocheda ndo benefit. Go getter zunguka kama propeller, no less of it. Yeah, Jah keep my mama for me. Aone jinsi na chagama, ipo siku ntazipata niwe kama Tony Montana, vibunda kwenye mabegi, no scammers, more drama na motorcade ya Obama. Yeah, nasoma bouncer wa Konde Gang, kubembea juu ya magari mtakuja siku mdondoke men.
Yo.
Badala kuinspire mnafanya watoto waliogope game.
Uh-huh.
Nige mimi ukose ring. You don't know the cost of fame.
Yo. Uh-huh. My thoughts zanifuta kwa kichwa. My thoughts zanifuta kwa kichwa. Yo. Uh-huh. My thoughts zanifuta kwa kichwa. My thoughts zanifuta kwa kichwa. My thoughts zanifuta kwa kichwa.
Hey!
My thoughts zanifuta kwa kichwa.
Hey! Hey! Hey!
Spigi intro, kauni jui uliza kwa wasee. Utambiwa ni KDB Baba Tara J. Phobia poverty ujinga ni allergy. By the way, mwita baby mama bay. Just the other day, had a convo with Jamie Aladay. Looking for Johnny come show ako kwa one day. Kwa solid Nairobi ataki ile Homa Bay. Yo, big up kwa mafunongo wa Kindu Bay na capsize industry yani ipinduke. Piga chiang mpaka jeng mpaka che na gadheo kinikuza njipata mpaka day. Mziki tam tam ndiyo form. Deli kang kang bila bong. Hatuwezi kam ta bila ndom. 96 tela bang na pia kong. Ulisikiza kalma shaka ini karamajong.
Tekel mnataka mkadai, kamna kromzi, kamna njongzi, kamna song noki, kamna vixeni wa mathong. Makasisi wameka mbele maombi tho, sisi story ni jaba na maombi tho. Hii verse na sweet rivers nikananza na revelation na madana Mathayo oh, na marapa wakibebe na joke kwanza usicheke sana, nangia blank bila mambo usimbrotela ajiulize je huu ni ungu.
Wenye dharau shauri yake miaka tele. Hivi kwa nini tunaongea? Wako singizini, kila siku tunakemea, hawako makini, siachi mimi naendelea, sitosemea chini chini, najua nilipotokea, bado niko safarini. Ziki naamini, riziki huwa si dini, hata mnione na dhiki hii kwangu ni zaidi ya dini. Tokea miaka 90 hamtaki kutuelewa, tujapewa idhini, hatua inachelewa lini? Nawaambia kilichopo huwa sisomi gazetini, na kazania si kitoto umoto tathmini. Jiulize Mtanzania, msoto nini kiini? Ni elimu itasnia, ni goto tu ithamini, hata wazimu dunia ukipitia utaamini. Heshimu mpita njia, siri zenu jistirini. Hakimu anaomba bia, kesi ya ulevi ataamua nini? Mwalimu aliyeshika mkia hana faida akilini. Nakwambia wewe na kuhusia we mwenyewe, dunia mafunzo, uwe nguzo uegemewe. Sikia ili sigumzo, sio uzo unywe ulewe. Endelea kupambana, lazima uje utegemewe. Umekosea cha lawama, pambana we songa mbele.
Kweli unang'aa, unang'aa kweli, wasumagili wasojali, wakufata wakufata kweli
Wanauasama bayana na njama, waombewe dhamana hawana. Nia yangu waokolewe, hawajui fikra zangu, sijui vipi wakemewe. Mjinga adui, hawakui hata waelezewe.
kweli, unang'aa, unang'aa kweli, wasumagili wasojali, wakufata wakufata kweli.
Unaoniona mgeni, niko ikona miaka
Msichana wa Kibera, siwezi taka wakufanye mpira, umeshasikia vile haufanya timtangatanga, ukishabeba mtoto mapenzi moto moto huanza kuwa ndoto. Aliyepiga simu siku wa manane, mteja patikani, maneno tamu tamu ya kukudhamini, ilikuwa mdomo tu, alitaka mwili tu. Wakati ni huu msichana wa kubadilika, pende pesa zao sana, watakupoteza, utapata zako msichana, kwa Mungu wa baraka, ila mpe nafasi sasa, usiwe na haraka yeah.
Siku njema wapendwa, hapa tumekaa na Kala Moto, wahenga, malenga wavumba juu ya Kala Moto, na tuna Google kisugul tuone kitu sua hapa Kala Moto, hii ni kitu sua sugul.
Mama hayupo, alipata msiba, zamani kakuwaka. Baba ndiye yupo, shinda kwa chang'aa, gumu kwake nyanya, akupenda sana, vitu za maana hujawahi.
Worldwide hewa chafu tuna breathe, parasites kwa uchafu wana breed. Bendera ni mbili, red na blue, black na green. Ndovu haziezani na siafu zikitim. Rudisha kwa duka kaizo viatu hazifit. Sina degree but still nachimba deep. Weight of the world over my shoulder, RPG. Hii ni cup ya sweat yangu jo, piga sip. God alikubali plus akaipiga tick. Shut your beak jo, tunaandika na M. Karibuni kwa Kitu Sewer Show. Have a seat. Single-handedly simi Somalians pia ya Masai na Njora hafi moral ako na click yake diaspora, no love lost waiting for ile siku ya reunion tutakam pamoja. Hizo visions wengi wao wauona ati wanaweza kuwa the owners, wanaota plus wanafollow nyota kabla warudi kwa senses jo kujiokota, to let no more time jo wako chini kama mota. Heri hata ungeenda vacation la Costa while you can juu wenyewe time ya most high kikam jo kwa rosta utachapa utakuwa chini kwa duster.
Njaa imemkumba toka majana hajala, msha mwenye nyumba kashatimba na mikwara, tatizo mavumba ndani nje ndo misala, mawimbi yapo pwani na hadithia hadi bara, sifa zinanitoka ukitaja rap ndikala, maswala kufoka yendo anaongoza msafara, standi amechoka kamoka pombe sigara, kisa hajatoka mamungu ndo ajibu sala, umvi unamtoka umri unasonga na anazeka, jana kapiga shei weje leo anakosa pesa.
Habari mam, unafilaje? Nasikia njaa. Njaa? Mbona kila mtu analia njaa?
Bobby nasikia siku hizi soma pesa tena, jana kapiga shei weje leo anakosa pesa.
Njaa inaweza fanya mtu asifanye kazi. Njaa inafanya mtu achoke.
Bobby nasikia siku hizi soma pesa tena, jana kapiga shei weje leo anakosa pesa.
Mama, maoni tunaweza fanya niomba maoni yako kuhusu njaa.
Bobby nasikia siku hizi soma pesa tena, jana kapiga shei weje leo anakosa.
Sababu nimetembea naona kila mtu analia.
Love inaweza ngoja, harusi inaweza subiri, ka kuna kitu najua yezi ngoja ni njaa.
Mtoto wangu njaa.
Mtu waga anajikunja utadhani nikaa anaugua kwenye kichwa ama ana kichaa junja.
Ya. Ya.
Angusha kitumbua hata kaa ni chini kwa mchanga, wataiokota waimange.
Ya. Ya. Mtoto wangu njaa. Ya.
Njaa haina haya, inaga cha kugwaya. Njaa ugonganisha hadi maharasta na njaa inaumizanga matumbo.
Ya. Ya.
Ukingoja ngoja kaa rada utapata bado ina mavioja.
Ya. Mtoto wangu njaa. Ya.
Dawa ni kushiba yo, haitakagi zile za kukam au kama ni zile za kuonja.
Ya. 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 Mtoto wangu njaa. Ya. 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 Mtoto wangu njaa.
Okay, unafilaje kitu sua?
Ya.
Ya njaa.
Ya. Ya.
Nasikia kuna madha anawatoika wa saba deep kwa desa Turkana na still politician wanatukanana.
Ya. Ya. Ya.
Njaa wezi hasa wanatumba empty.
Ya.
Yeah. Vile umevaa wanadai una eni, siwezi taka ipotee hiyo
Ya. Ya.
Coming through
njaa,
Ya.
ndani ya cockpit, ndio vile man, kama vipi ye, si unajua tena.
njaa, njaa, oh, njaa,
Ya.
Yeah, kweli yeah.
njaa, njaa.
Dandora pia ni wabaya, Huruma pia ni wabaya, Kariobangi pia ni wabaya, na Mathare pia ni wabaya. Haya, yeah, ndio vile kama kawa tu coming through ndani ya cockpit, ndio vile man, kama vipi ye, si unajua tena. Yeah, kweli yeah. Dandora pia ni wabaya, Huruma pia ni wabaya, Kariobangi pia ni wabaya, na Mathare pia ni wabaya. Haya, yeah, ndio vile Kama kawa tumetimba na the place kuwashika, huwezi fika angaizi, we ni mlezi kawa nyika. Kuna venye unaweza kutu impress na mafreestyle, ukiingia after jeshi unachekwa kabisa. Nite fox vile mimi naongezaga pressure, unanyita kama mbaya mbaya, tutakesha kwa vita. Jump out of the frying pan paka kwa fire, design fry fry, unapaka malaya, mikono zina maji na bado unashikanga live wire. Usione simba menyeshea ukadhani ni paka, kuleta madhara kidogo ni mambo fulani unatafuta. Ukiingia ndani ya 18 disaster, specialize na kukutoa rangi ile fasta, usisahau hii ndio ile jeshi ya kujihami na punchline. Choka mbaya kwa mfuko, nina blue mbili, nina die hard kama Bruce Willis, nisha lose feelings eh. Kuna type ingine ya raia tu kusoma sisi, hatunanga diploma sisi, tulifunzwa na ulimwengu tangu tuache kunyonya titi. Ufupi kani ngumu tumeionja fiti, jeshi yangu ya Huruma Mathare mpaka Dandora City. Kusema kweli kasi rap game na mandongo wingi, probably wengine wetu tunge transform kwa wizi. Usikenge Jonia alipigonga matoo na polisi, lakini bado tuko yani mzuka man yeah, mzuka man yeah, tunaruka man yeah.
Kama umekuja kwenye klabu kujirusha na machizi, we relax. Ni jeshi ya Dandora First Twizy, we relax, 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 we relax. Eh? Kama umekuja kwenye klabu kujirusha na machizi, we relax. Ni jeshi ya Dandora First Twizy, we relax, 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 we relax. Eh? Yeah.
Maheta kama kawa naona bonga mingi kuroroa mavi nyuma ya mgongo, nyinyi kimya kimya tundo vako kuwasoma squeeze paranoia mizidi niko jua mandom na Guinness nyuma ya mgongo na kuombea mabaya na vile ghafla bin vuki watokea na hala type raia ambao watakutolea malaya, alafu bado akiwa na kampu kuletea hasara hivi hivi, mtu huenda kapokea madhara nikikuwa
Ndani ya iko strong. Yeah.
Feeling ka Jon Snow kwa Game
tumewaire yani chuki ndiyo nahisi zao ni ngeli valishwe suti sio rahisi, labda nikamatwa na mabubuti ntiwe kamiti. Tuna hasira utadhani tumemwagiwa maji ya betri, hata kama ridiculous hapa washikaji wa cheki kilichotuleta
Feeling ka Jon Snow kwa Game of Thrones, city kwa electrically powered death row kuswipe kwa scarecrow kwa shamba kuna kitu ina grow, to reverse stages of life aturudi kucrawl niko LeBron na Macron au mademu wawili kwa ile pole au nikumbusha zile snake mbili za Red Cross candle kama wazee wangu kwa ya patrol, watu wangu wa dando from phase 4 yo kia kwa ma DJ drops mixtapes radios apparently ilifanya hadi ni throw eventually washoi mziki tabaki broke na kwanza mabroka ku nike game kipro the reason tulikam kwa impromptu na kuambia hiyo ni impromptu mita make tu one katikati ni recipe ya soul food.
Yeah, Kitusua Maisel Kuleni at the Vault Cypher with the one and only DJ Ishmo, A-Town Crew, Mambo Mbaya. We there every Thursdays. Usisahau 25th February, Muringa Road, Tipo Studios, First Hip Hop Show, the A-Town Crew, The Elements, featuring the best of the best graffiti crews, A-Town Crew, WBG, Spray Uzi, big up the man called Swift 9.
Kuna kitu inaitwa
Watu rahisi sana kuishi na watu, ngumu sana kuishi na watu, lakini lazima utaishi na watu. Kuna kitu inaitwa kuishi na watu, rahisi sana kuishi na watu, ngumu kitu inaitwa kuishi na watu, rahisi sana kuishi na watu, ngumu kitu inaitwa kuishi na watu, rahisi sana kuishi na watu, ngumu kitu inaitwa kuishi na watu, rahisi sana kuishi na
Sijui nianze
Reminisce, nis, nis.
watu.
Saim na play state, sisi tuliishi vyediambo. I wish ni grant we wish nishi.
Siku za kitambo.
Shimo ilikuwa imagination, tufampara ro.
Yeah. Siku za kitambo.
Na swaga sai.
Rabbit.
Tulidance Lingala.
King Kaka.
Fi, Olo, Awilo na Wemba papa, Kasibano all day, ni ndai za waya, kwa betani skume, au tudandie peka, block yetu yote.
Sijui nianze
You were listening to DJ Siku za kitambo. Reminisce, reminisce.
Saim na play state, sisi tuliishi vyediambo. I wish ni grant we wish nishi.
Siku za kitambo.
Ilikuwa imagination, dufampara ro, wacha vile watu wanaswaga sai. Tulidance Lingala, Kofi, Olo, Awilo na Wemba papa, Kasibano all day, ni ndai za waya, kwa betani skume, au tudandie peka, block yetu yote ni hao moja ilikuwa na VCR, movie za Bruce Lee au sanane mavok, BMX ikiingia mtaani, si yako ni yetu, tukichoka kuomba lap ni kwenda indama lugu, kila mtu alifuga dush au sungu chau dogi nitwa Taska, Rex au Simba, but usiku leo ni tausi au tamaki. Saizo nimesanja ngovo ya madha, baji ya karanga, saina reminisce nikikumbuka.
Of course, all the hardcore heads, this one goes out to you.
Sijui nianze
This is hip hop.
Nimeona vitu mingi sijui nianze wapi, juu tukiluzeriko na ngash nilikubali. Maona vitu mingi sijui nianze wapi, juu tukiluzeriko na ngash nilikubali.
That's it.
Maona vitu mingi sijui nianze wapi, juu tukiluzeriko na ngash nilikubali.
The way the blood hot and it's creeping, a demand. Got all the cheese in agreement. I will debang. Ain't even gonna be suspense like a sudden end.
Maona vitu mingi sijui nianze wapi.
Shit, they can't lead the boy to a body bag. Never holler at the boys cause she's so detached.
Watu moja.
Hope you're ready for the high life, she told me once. I told my boy that I think she'll give it up. He must have told the girl the Russia love.
We there. Different number one.
The brother took over.
Ellie Sketch.
I must have crossed the line. She took it to the.
Ellie Sketch.
He came up to the spot.
Big up Ojiji.
The hearts.
WBG.
Stand up close.
Dado. Stickman.
The F Benzes.
Diaz. Slick.
Stand the boy to handle fences.
Ibra.
I seen your goals up in.
A-Town Crew ama vipi? K-Force in the house.
If you wanna test of me, she was number one.
Yeah, aliwakilisha.
She think I'm different, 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 different. Number one. She
Luigi, come slow.
Yeah.
K-Force. Kevo. Ah.
Stori za kiki sitaki, usiulize na beef na nani, who the best na king ni nani, nyamaza ka ubongi jua ganji. Stori za sifa sitaki, usiulize na beef na nani, who the best na king ni nyamaza ka ubongi jua ganji.
Oh.
A plan A hadi plan B, me I'm trying to feed the family.
Yeah.
The streets know that I'm hungry, your favorite rapper won't try me.
Yeah. Oh, tukimaliza show.
Work, who you think got next?
We got play tribute.
No breaks, I ain't taking no breaks. A plan A hadi plan B, me I'm trying to feed the family.
The best in hip hop.
That I'm hungry, your favorite rapper won't try me.
Rest in peace, Slick Rick.
Days work, work, work. Who you think got next?
Yeah.
Take it, take it, no breaks. I ain't taking no breaks. Sulize na beef na nani, sulize ni kwa ngoma gani, sulize mi kabila gani, tosheka kujua natoka mta gani. Mi na rapa tufanani, waulize hao ni akina nani, ama fala tujuani, hata hivyo uanga wajenga jenga jenga.
1 minute.
Luigi, slow.
As we end the show, sikiza ngoma mbaya, Attitude.
Okay. Yeah.
Kayvo K-Force featuring Butras.
Yeah. Yeah. Who trapping harder than us? Whose tracks is fire than ours? Yeah, yeah. Who tryna get to the cash? Who got superpowers like us? Yeah, yeah. I was down in the trenches. Me and my was anxious. Yeah, yeah. Some of these just switch after saying the money won't change us. Yeah, yeah. I got the formula. The way I be cooking, the streets cannot have enough.
I ain't no regular rap hiyo bangi si strong enough. Nafam kuja semina nafunze kuandika tough flows ni irregular, original freestyle za kina mwaf Kibera my G, grew up but I made it, my G.
Ending the show, The Vault. Kamakawa, every Thursday. The man behind the scene. Big up Mwas, the producer. Mbombaya.
Keep keeping it G, I'ma just keep being me.
Big up Kayvo KForce. Big up Ray, MC Spice, Outer A-Town Crew, Knuckles Family.
Love it, I'm stick katria dandia kima 3 so iwadhi mainaga referee for thinking you can't tell me a shorty to me.
G Rongi Matigari. Big up the WBG A-Town Crew. Remember, Elements, 25th February, Muringa Road, Tipa Studios.
Yeah, I've been through so many, got the beast hidden.
Yeah, we out.
Yeah.